Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambao tunafika katika viwanja, lengo na kusudio kubwa ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kaka, mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, sijui wewe wanakuitaje kwa bahati nzuri?
Mimi naitwa Daniel Mumo Mwanthi.
Danieli. Asante sana. Hivi wewe Danieli dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Kristo. Okay. Ungekuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Mimi sina swali, lakini ile kitu najua hakuna Muislamu wala Mkristo. Ni ile sasa wote ni wa Mungu. Tuaminie Mungu sisi wote. Ni ile sasa nisitumie njia ingine kuharibia ule mwingine. Juu kwa hii dunia mahali unaishi kila mtu ako na Mungu wake, lakini Mungu ni mmoja. Ni ile sasa imani yako ndio Mungu wako.
Hapana, sio hivyo. Kwanza kuna Muislamu na kuna Mkristo. Kusikiza Qur'ani kwanza inatuambiaje?
Niulize.
Tulia, ndo utauliza tu, usiwe na wasiwasi. Kuna Muislamu na Mkristo. Lete Qur'ani. Qur'ani 2:137. Kuna Muislamu na kuna Mkristo. Vitabu vinasema, alafu nikupe nafasi uulize, wala usikonde. Sikiza habari. Qur'ani 2:137 na umuonyeshe, manake anasema hakuna Muislamu wala hakuna Mkristo.
2:137 inasema basi wakiamini hao Manasara,
Naam. 2:138.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba kuweni na nyinyi Waislamu.
Uislamu. Asante. Mungu anatuambia kuweni na nyinyi Waislamu.
Waislamu,
So kuna watu wanaoitwa Waislamu.
Waislamu,
Sikiza Qur'ani 2:80, Qur'ani 5:82.
82.
Tusapata kuna watu wanaitwa Waislamu. Sasa sikiza kuna watu wengine wanaitwaje hawa nao?
5:82 inasema
5:82 Qur'ani.
hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushrikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Asante. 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 Ala, kumbe Qur'ani pia imetuambia kuna wengine pia nao wanasema wao ni nani?
Wakristo,
So kuna Waislamu na kuna nani?
Wakristo.
Wako. So usiseme hakuna.
Wako baba.
Nanipata vizuri eh?
Nimekupata kweli?
Alafu sikiza.
Ni maandiko, imeandikwa
Imeandikwa. Alafu sikiza, Mungu wetu sisi zote ni Mungu mmoja.
hapo kweli.
Sasa ndio unakuja huko 29 Sura Ankabut 46. Sikiza vizuri.
29
29 Sura Ankabut
29
46. Muonyeshe kaka.
46 inasema wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu, ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao.
Asante. Asante.
Na semeni, tumeamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu, na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja.
Kumbe Mungu ni ngapi?
Si nimesema Mungu ni mmoja.
Kabisa. Na ndio nikakwambia kuna Waislamu na Wakristo, lakini Mungu aliyeumba kila binadamu ni Mungu mmoja.
Hapo nimekubali. Mmoja.
Asante. Sasa wekelea swali yako sasa.
Aleta swali sasa.
Mimi kulingana mimi ndio nasema mzungu atakuja aseme kuna Mungu wa mzungu, Mchina akuja aseme Muhindi pia ako na Mungu wake.
Tuachane na Mchina na Muhindi. Sasa wewe ukiwa Mkristo ulivyosema, swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Mi sina swali, niko swali.
Na mimi niko na swali, mbona wewe usikuwe Muislamu? Kinachokuzuia wewe kuwa Muislamu nini?
Mimi hakuna chenye kinanizuia kukuwa Muislamu.
Si ukuwe Muislamu basi?
Ni ile sasa Muislamu na Mkristo wanaomba Mungu mmoja.
Kwa kuomba ndio tofauti.
Kwa kuomba ni tofauti, lakini Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja, lakini hatuombi Mungu mmoja.
Kwa hivyo nikiwa Mkristo ni mimi nikiwa Mkristo bado niko na Mungu. Muislamu pia yeye ako na Mungu, tuko na Mungu mmoja. Ni ile sasa dini ndio ina kuna ile
Sio dini.
Kuomba huyo Mungu, kumwabudu huyo Mungu. Sikiza, anafaa kuabudiwa namna gani sasa?
Kuna
22:77 Qur'an.
22 77.
77. Tumfunze tu polepole manake naona kaelewa. 22:77 Qur'an.
Angalia hapo baba.
Sasa angalia namna ya kuabudu huyo Mungu sasa.
77. Enyi mlioamini, salini,
Enyi mlioamini, kwanza tunaingia kusali,
rukuuni
Tunarukuu namna hivi, Allahu Akbar, tunarukuu namna hivi,
na sujuduni,
Na tunasujudu, maana yake tunapeleka uso wetu chini.
na muabuduni Mola wenu, na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
So sisi tunaamrishwa wakati tunaabudu huyu Mungu lazima tupeleke uso wetu wapi?
chini
Ndio tunaambiwa tusujudu. Sawa?
hapo kweli.
Sikiza naye Yesu anasemaje ukiabudu huyu Mungu? Wewe ni vyenye tu umekataa. Ungekubali tu ungekuwa mtu mzuri. 4:10.
Mambo ya Mathayo 4 aya ya 10 inasema, angalia babu Mko kanisani si mnasoma Biblia? Haya.
Muonyeshe ndio asiseme una 4:10.
Mathayo 4 aya ya 10 inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Kwa sababu ni kitu imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako.
msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kumbe hata Yesu anasema lazima wakati unaabudu umsujudie Mungu, upeleke uso wako wapi?
Mungu chini, uinamishe chini.
Lakini wewe unapelekanga chini.
Si nikiwa hivi si nimeinama ninaongea na Mungu.
Sio hivyo, kusujudu sio hivyo.
Lakini wewe unajua wewe kuna ile masharti lazima unainama.
Ndio masharti imewekwa na vitabu. Sasa wewe ukaikataa.
Sasa mimi sijakataa.
Sasa kama unakubali mbona usifanye hivyo?
Si nikienda kwa kanisa napiga magoti chini.
Wewe unapiga tu magoti. Sasa kupiga,
Unajua hata nikipiga, hata naweza omba nikisimama, naweza omba Mungu nikiwa bora tu niko akili yangu nimerudisha pahali pamoja naongea na yeye. Hata nikue, hata nitembee hivi nitembee nikiongea na Mungu atanisikiza.
tuulize 95:6 Zaburi.
Hiyo mambo ya
Kumbe wewe ni venye tu unajiamuria. Hebu sikia, sio venye unajiamuria, hapana. Sikiza 95:6 Zaburi.
6 mambo ya Zaburi.
Tumsaidie kidogo tu kaketu, kaka mzuri tu
Baada hujipangini, Mungu anapanga.
kabisa. Ndio tumueleweshe. Haupangi venye utaabudu Mungu, ni Mungu anapanga venye utamwabudu. Wewe sio wewe unapanga. 95:6 Zaburi 95:6.
Na mimi niko na swali.
95:6 inasema hivi. Ngoja
Kuna
Alafu sasa ndio uweke hiyo swali yako. Ndio nakuonyesha tu hii moja, alafu weka swali yako.
acha tumalize utaleta tu. Njoni tuabudu,
Njooni tuabudu.
tusujudu,
Kitu ya kwanza katika ibada unaanza ni kusujudu. Kusujudu unapeleka uso wako mpaka chini.
tupige magoti,
Sasa ukimaliza kusujudu ndio unapiga magoti, kwa sababu ukitoka katika sijida sasa, ukitoka katika sijida, hii ndio sijida, unapeleka uso wako mpaka chini. Sasa ndio unabaki sasa unapiga magoti.
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Sasa tupige magoti mbele ya Bwana aliyetumba, lakini kinachotangulia ni kusujudu, unapeleka uso wako chini.
Kabla kwanza
Umeelewa?
nimeelewa.
So kuanzia leo wewe unafanya hivi ibada. Sawa?
Mi sijakataa, lakini kila kitu unafanya na ujue mazuri ya hii na ubaya yake. Nisikimbie nifanye nikuwe nimeingia na sijajua manufaa ni moja na kukue, lazima ukue na ile njia kama we ni Muislamu, kuna ile njia ya Uislamu unafaa ufuate hiyo njia Kiislamu ndio Mungu wako akusikie. Ukiwa Mkristo pia kuna ile njia unafaa ufuate.
Si tumesema Mungu ni mmoja?
Si Mungu ni mmoja.
Na Biblia imesema huyo Mungu mmoja ukimwabudu upeleke uso wapi?
Ile hata mi nikija huko kwenu kuomba, tutaomba bora tu tunaomba ule Mungu. Ni ile sasa mimi kama kwenu mnafuata, nikikuja kwenu nikifuata hiyo njia nikijua pia si mbaya. Hata mimi nikikuja kwa Muislamu nitaomba juu Mungu ni mmoja. Ni ile sasa nikikuja mara ya kwanza sitajua vile kunaenda, lazima nikuwe na uzoefu.
Kuna kitu naona labda unachanganyiwa.
kuna kitu umeficha kidogo.
Kuna tofauti ya kuomba na ibada, ni vitu mbili tofauti. Kuomba unaweza omba ukiwa unatembea, lakini ibada lazima iko na vitendo.
Si hata kwetu Kikristo kanisa kuna ile masaa mnaanzia kama ni saa fulani kukue mpaka hata saa ya maombi unasikia hivi kuko hivi, kuna masaa ile mpaka ya matanga. Kila mahali kuna hotuba unaanzia hivi mpaka unamaliza.
Lakini hiyo ni watu wameweka. Tulikuwa tunauliza ya vitabu.
Maana wapi kitabu kinasema muweke hizo masaa? Hakuna.
Unajua nayo kitabu sisi, mimi kitabu navaa nijisomee mimi mwenyewe ndio nitaelewa zaidi. Ni ile sasa vile kuna wenye wamebarikishwa pia wafunze.
Na wewe usaisoma?
Juu si mimi, si hata wewe ulifunzwa.
Wakati nilifunzwa na mimi nikawa sasa najua.
Lakini vile ulifunzwa, vile ulikuwa unafunzwa, Mungu alikuanga amekupangia hivyo. Wewe hata ile kazi unafanya ni yake. Ndio unaona uwezi, kama ni kazi ya Mungu, unaweza kuwa uko na biashara zako mahali, lakini unaona Mungu amefanya hizo biashara zako uache, ukuje kuhudumia wa kondoo wa.
Asante. Wewe si ulifunzwa?
Nimefunzwa
Asante. Sasa wewe ulifunzwaje kuabudu Mungu?
mimi. Vile unajua kuabudu Mungu ni vile wewe unaomba Mungu maisha yako.
Kuomba tofauti na ibada. Kuomba nimekuambia unaweza muomba Mungu akupe riski, lakini sasa ibada ni tofauti.
Kuelezea kwangu ndio ngumu. Kuelezea kwangu ni ngumu, unajua ndio nikwambie ile hivi, nikwambie lazima nikuanzie mbali ndio ikuje upate pointi yangu.
Hakuna shida, alete swali. Hakuna shida, lete swali lingine sasa.
Mimi sina swali lingine ile sasa.
Si kuna swali umeniambia uko nayo?
Swali ni ile ilikuwa mbona mzungu akikuja ama muhindi akikuja wao wanataka tu tufuate ile yao.
Ni kwa sababu wewe hujajielewa vizuri. Lau ungejielewa hauwezi kufuata nini ya mzungu, ungefuata yale yameandikwa katika vitabu, lakini wewe hutaki kufuata yale.
Mimi si ndio mimi
Ndio nakuelezea.
nimeuliza
Na ndio unaona mzungu alipokuja anachora Mungu akiwa mweupe, si ni kweli?
hapo ni kweli.
Anachora malaika ni weupe, si ni kweli?
Si ndio?
Lakini akichora shetani anamchora shetani ni mweusi kama mimi na we.
Na wewe
Aliona wapi shetani ni mweusi?
si ndio niulize swali, mbona sisi mzungu si akikuja huko ile kitu tunasoma, wao ndio walileta masomo hadi huko. Kitambo watu hawakuwa wanasoma
Wazungu hawajaleta masomo. Masomo aliyeleta ni Mwenyezi Mungu, ndio anatuambia soma. Mungu mwenyewe ndio ameleta masomo, sio binadamu ameleta masomo. Nanipata vizuri? Lakini kwa sababu wao ndio wali colonize wa Afrika wengi, ndio wameleta ile masomo yao ya kuchanganya Waafrika.
hapo.
Hawakuleta masomo ya kuwasaidia Waafrika wajitambue na wamtambue Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Kama wewe si umekula ka Krismasi?
Mi nimekula ile yenye nimekuwa tu nayo,
Asante. Krismasi mlikuwa mnasherehekea kuhusiana na nini?
ilikuwa makumbusho ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Asante. Je, kuna kitabu yoyote inasema Krismasi ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo?
Kulingana na mimi ni unajua vile tunaishi, ukiishi na watu vile unasikia, unajua ni vile watu unaishi na watu. Ukiwa kwa watu wengi na ukiwa kindi na vile wewe umesoma maisha yako tangu ukiwa utotoni. Unajua vile ulipata maisha, maybe kuna mtu atafuata hivi juu fulani anafuata, ama juu ulipata wakisema hivyo hivyo ndio hata wewe unafua, juu ni kitu ulipata inakuanga. Christmas tangu nizaliwe Christmas tulipatanga ilikuanga. Kwa hivyo ni ile sasa kuna ile umri inafikanga kama saa hii watoto wa shule, huyo ni mtu ukimwambia Christmas yeye atakuelezea Christmas ni nini. Lakini kuna mwingine yeye Christmas anaona tu ni kama siku ya leo. Ni ile sasa kwa kitabu imeandikwa kama kwa kalenda ni siku ya Christmas. Kwa hivyo neno Christmas ndio wanasherehekea, hawasherehekei kuzaliwa kwa Yesu. Christmas neno ndio watu wengi huwa wanasherehekea. Unapata hiyo
So wachana na watu wengi. Wewe mwenyewe kwa sababu umesoma soma, Christmas wewe unaijua kama nini? Je, iko kwa Biblia ama ilitoka wapi mpaka nyinyi mpewe?
mimi kulingana na mimi, kulingana na vile Yesu alizaliwa, sikulitangazwa vile.
Je, alizaliwa mwezi gani? Juu nyinyi mnasherehekea Disemba tarehe 12 mwezi wa 25. Je, tarehe mwezi wa 12 tarehe 25. Je, hii ilitoka wapi?
Mimi hayo ya mambo ya duniani ni siwezi elezea, nimeyapata yakiwepo.
Lakini Biblia inasema iko 52:31. Wacha kurudi nyuma sana, nataka nisikie swali lingine, lakini sikiza hiyo tukusaidie. Iko, lakini sio Yesu kuzaliwa, ni mwizi aliachiliwa akatolewa gerezani. Sasa wewe unasherehekea mwizi, hiyo ndio tatizo, unaiga wizi.
Sisi tunaiga hiyo. Unajua sasa
Sasa angalia maandiko 52:31.
Angalia hapa. Kitabu cha Yeremia 52:31 inasema, hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12
Asante. Sikiza, ilikuwa ni mwezi wa 12. Nini kilichotokea?
siku ya 25 ya mwezi,
Siku ya 25 ya mwezi, na ndio nyinyi mnasherekea.
Evili Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Kumbe ni mtu alitolewa gerezani 25th December.
Disemba.
Lakini wewe Mkenya na wewe kwa sababu haujachunguza, wewe unaendelea kusherekea mwizi kutolewa gereza, ukadhani ni Yesu kuzaliwa.
Gerezani. Kuzaliwa.
Pole sana, pole sana. Manake wewe ni innocent inheritor, hukuwa unajua. Sasa sasa ndio umejua, lakini ulikuwa unasherekea mwizi kuachiliwa gerezani, unapata midhambi bure, hakuna faida ulikuwa unapata. Sawa? So karibu katika Uislamu. Uislamu ndio dini yako. Muhammad unamjua?
Mi unajua sasa Kiislamu, unajua ukisoma Kiislamu ndio utajua Muhammad na juu mimi
Wewe hujai msikia Muhammad katika maisha yako mpaka ufike hiyo
nimesikia yani ule mtumwa wa Islamu alikuanga wa Mungu. Mimi kwangu naelewa kama prophet alikuwa wa Waislamu.
Waislamu. Sasa hapo ndio hukuelezwa vizuri. Ni kweli alikuwa prophet, lakini ni prophet kwa ajili ya watu wote. 21:107 Quran. Onyeshe kijana, huu ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muonyeshe kabisa 21:107.
Angalia hapo sasa. 21 aya 107 inasema, mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
107. Asante. Hey. Hey.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Hey. So Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu.
Watu wote.
Yeye ndio mtume wako wewe sasa. Ndio akatumwa kwa Wakamba, kwa Wajaluo, kwa Wakikuyu, kwa kila kabila. Wametumiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So wewe unafaa umfuate, uwe Muislamu kwa kupenda kwako, sio kulazimishwa. Maanake Uislamu ndio dini ya haki. Bila Uislamu maangamizi. So karibu sana eh? Tunakupenda kwa ajili ya Allah kuwa Muislamu, karibu sana.
Kwa Muislamu kwa maisha yako ni moto wa jahannam baba.
Sawa? Karibu sana katika Uislamu. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, sijui wewe wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Mi wananiita Victor.
Victor, asante sana. Muislamu, Mkristo?
Christian.
Asante sana. Swali ungependa kuuliza Waislamu
Oh, kitu naweza uliza Waislamu, Mohammed nikifanya, okay, nimefanya research yake na naambiwa Mohammed ako na very bad history. Hata huko Muislamu surely huwezi mfollow, kwa sababu Mohammed mwenyewe inasemekana aliowanga mtoto wa miaka 9, a 9 years old girl. At the same time there was a time Mohammed aliingia into a certain Jewish family.
kabla hujafika huko? Hebu unaweza kuwa na any evidence ukatupatia alioa mtoto wa
Any evidence in the Quran, in the Bible?
It is true, it is true, ni vile
miaka 9? Any evidence. Unajua unapoenda unatoa allegation kuhusu mtu, it's better you produce evidence, kwa sababu ukienda kotini ukatolea mtu allegation without evidence, surely is that hiyo haitakuwa haki.
Evidence.
kuna article,
Haki ni ile, angalia, unapoongea una produce na evidence, alafu ndio tunateremka na evidence, kwa sababu hata mimi naweza simama nikatoa allegation nikasema Paulo alikuwa ni gay, sina nini, lazima ni produce nini?
Evidence. Unasonga mbele. Evidence.
Evidence. Sasa uwezi patia mtu allegation kabla hujalete evidence.
unajua
Ndio mimi nikakupatia, utupatie kwanza evidence, ndio tumalize na hiyo ya kwanza, tuende ya pili. Evidence uko nayo?
nimesoma history, unajua mi nakwanga researcher, nimesoma history, nimesoma history.
History gani ungetupatia hiyo reference? Kama huna, unaweza tuletea hiyo kitabu ulisoma ya history hapa, tukaisoma watu wakaiona, because allegation without evidence itakuwa tunapotoza watu.
Haya, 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 kesho.
Na hii ndio wazungu walitumia sana allegation bila nini, kutuambia sisi tumetokana sijui na nyani, sijui tukakatika mkia, wakati nyani ziko leo hazikatiki.
Evidence.
So kesho mimi niko hapa inshallah, enda ukuje na hiyo allegation ulete.
Yeah, nitakuja na hiyo article.
Enda ukuje na hiyo article utuletee. Nataka kitu ambayo iko na evidence produce.
Hiyo tumeweka beni, utaleta kesho.
Haya,
Lete swali
Sasa leta swali lingine.
haya, swali ya pili, why, mbona nyi Waislamu you don't believe in Jesus Christ?
ambayo iko na evidence. Kwa nini?
Sikiza tu, sijamaliza, kwa sababu najua ukifollow Jesus na Muhammad surely utagundua Jesus was not conceived of this world, si ndio?
Oh.
He was not conceived of man, he was conceived through the power of the Holy Spirit. Lakini Muhammad kuna mtu alimsaya. Nyi sahii Waislamu nikiwaambia do you believe in Jesus, mtasema hapana, Jesus is not the son of God, he was not from heaven.
Umetuuliza swali bado hata hujaleta tujibu.
Yeah.
Usijibu.
Sasa ni why don't you believe in Jesus Christ?
Goja. Ndio swali yako.
Ndio swali yangu.
Asante. Qur'ani 2:136 na umuonyeshe, usikae mbali Ali, songea kidogo tu ndio aone maandiko.
Sijakaa mbali.
2:136 anasema kwa nini Waislamu siamini Yesu?
Haya, 230.
Namna gani?
Muonyeshe ndio aone vizuri.
Semeni nyinyi Waislamu.
Sasa ndio sisi tunaambiwa tuseme.
Tunaambiwa na Mwenyezi Mungu tuseme. Semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na yaliyopewa Musa na Isa
Asante. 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 Na yaliyopewa Isa ndio Yesu mtoto wa Mariamu. Malizia.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina yote katika hao,
Sisi hatutofautishi baina ya manabii wa Mwenyezi Mungu. Malizia.
wote tunawaamini,
Manabii wote wa Mungu tunawaamini, akiwepo Yesu mtoto wa Mariamu, Isa ibn Maryam.
na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Malizia. Tulia. So Yesu mtoto wa Mariamu tunaambiwa tunamwamini kwa sababu sisi tunaamini manabii wote. Wacha hivyo, sisi tunajua namna alivyozaliwa Nabii Isa ibn Maryam. Qur'ani 5, Qur'ani 3:45.
3
Nataka umuonyeshe, ngoja kidogo tu alafu utazungumza.
Okay. Before uendelee, nataka si mko na Biblia hapo hivyo. Nataka mnisome John chapter 1 verse 1.
verse 3.
Kwanza goja kidogo.
Hebu soma Biblia.
Hakuna shida, hakuna shida.
Hiyo John hii aya.
Hiyo nitakusomea. Kwanza wewe umeniuliza kama tunamwamini Yesu, na nimekutolea kwa Qur'ani tunamwamini. Tunamwamini?
Mnamwamini.
Tunamwamini. Sasa wacha nikusomee hii ya mwisho alafu usome John 1:1. 3:45.
Kumbukeni waliposema malaika,
Sasa sikiza namna Yesu alivyozaliwa ndani ya Qur'ani. Hii sio Biblia, Qur'ani hii.
kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Qur'ani inasema Mariamu aliambiwa na malaika atazaa mtoto bila ya mume. Qur'ani hiyo.
bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake alikwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Neno litatamkwa kwako wewe Mariamu la kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa. Asanti.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Jina ya huyu mtoto utakayemzaa ataitwa Isa ibn Maryam. Malizia.
mwenye heshima katika dunia na akhira, na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Asante. Asante.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utuzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Asante. Asante.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yote hakuniguza? Akasema Mola wake, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba apendavyo. Anapohukumu jambo huliambia kuwa basi likawa. Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Ndio huyo. Yaani tunaambiwa mpaka namna Mariamu aliconceive namna gani akazaa bila ya mume ndani ya Qur'an. Kwa sababu Yesu ni nabii wa Kiislamu, ni Muislamu ndugu yetu, tunamjua tangu utotoni mwake, kizazi chake tunajua. Mariamu babake alikuwa anaitwa Imran, so babu ya Yesu alikuwa anaitwa mzee Imran, na Imran alikuwa ni mzee katika msikiti. Tunajua hiyo yote historia, kwa sababu ni nabii miongoni mwa manabii wetu Waislamu. So ukija siku nyingine ukasema Waislamu mbona muamini Yesu, labda nyinyi ndio muwe msimuamini, lakini sisi tunamwamini kwa sababu ni nabii na tena ni Muislamu ndugu yetu.
Nyinyi ndio muamini Yesu.
Sasa msomee Yohana 1:1 aliyotaka sasa.
Aya 1:1.
Aya, nisome hiyo John.
Hiyo John 1:1.
John chapter 1.
Oh. Asante sana.
So you believe in Jesus as the son of God.
The son of Mariam.
No.
And he is God as well.
Ngoja, sisi we believe Mungu sio mwanaume na Mungu hazai. Because Mungu anayezaa labda akina Jehovah Wanyonyi ambao ni miungu ya kujiwekelea. Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hazai, ni muumbaji, is a creator.
Anaumba.
Aliyezaa ni Mariamu kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu wanadamu wanazaa kwa uwezo wa Mungu anavyotaka Mungu. So Mungu hazai kwa sababu Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke ndiye aconceive azae. Wanaozaa binadamu, na binadamu aliyezaa anaitwa Mariam binti Imran, kazaa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, because Mungu ana uwezo wa kufanya anavyotaka. Na ndio Mungu anasema katika mawe haya naweza kumuondolea Ibrahimu uzao. So mawe yanaweza kutoa binadamu kwa uwezo wa Mungu. So Mungu wetu hazai, ni lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. So miungu wanaozaa ni hawa miungu unawapata akina Jehovah Wanyonyi, utampata ako na watoto pale na anajiita Mungu. Ukienda utapata miungu wengine wana watoto watoto wanajiita miungu, lakini feki. Mungu wa haki hazai. Sikiza Yohana 1:1 anaoitaka.
Na hapo mwanzo kulikuweko na neno, Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
You see? Yaani hapo tunaambiwa in the beginning was the word and the word was with God and the word was God. Hebu teremka hapo verse 14. I think hapo ndio
Naye neno alifanyika mwili kwa akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
and the word became flesh. So umesikia hapo hivyo Jesus was God as well.
Haijasema hivyo.
Nasema hivyo.
Mbona una nini?
Na kwani si imesema in the beginning was the word and the word was with God and the word was God.
Imesema yeah. Was with God, yeah.
Ukiteremka hapo verse 14 tunaambiwa and the word became flesh and dwelt among us.
Yeah. Yeah.
Who was that word that became flesh?
Imesema sasa wewe ndio
Ni Jesus.
Wewe unajaza,
unajaza, hakuna tatizo.
Ninajaza.
Hakuna tatizo.
ujaze
Na okay, sijakataa. Unajua Muislamu ni kuambia Yesu ni Mungu as well, mtapinga, si ndio?
Mimi sipingi, nataka unielimishe.
evidence.
Sawa eh?
Yesu ni Mungu.
Sasa ukiniambia Yesu ni Mungu, nataka unielimishe. We don't have any problem. We need to learn from each other. Wewe ukiniambia Yesu ni Mungu, ambaye huyu Mungu amezaliwa hapa Israeli, alafu akataili siku ya nane.
Akahisi njaa.
Mimi Mungu anayetaili huyo ndakuwa na shaka naye, kwa sababu tulia, nataka tuende polepole tu ndio nikuje kwa maandiko.
Aya. Nani?
Mungu anayetaili kwanza anakula kisu namna nilivyokula, huyu Mungu mimi nitamuogopa. Sawa?
Fungua Philippians chapter 2.
Ngoja nataka tuende polepole.
Tutaenda
Philippians chapter 2. Fungua hapo.
Chapter 2 wa Filipi 2 ngapi?
Verse 1.
Verse 1. Msomee ndio ainjike maswali.
kwa Filipi ndio iseme Yesu ni Mungu eh? Allahu akbar. Wa Filipi,
2:1.
basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiweko mtaulizwa yoyote. Mpaka wapi? Si ni 2:1.
Aha.
Wacha afanye ka research kidogo.
Starting from verse
Verse which verse? Siwe na wasiwasi na wala usitetemeke we, wala usikonde.
Leta tu.
sisi tumeweka ni vile nimeisahau.
Tuanze ngapi? Wewe umeisahau.
I think okay, inasema hivi, tunaambiwa Jesus is God as well, lakini tunapata he humbled himself as a bond servant.
Andiko gani ndio tulione tusome? In which verse in the Bible?
Ni vile tu nimesahau tu, iko tu hapo. I think ukianza from verse 3 hapo ukienda chini.
Anza 3 wenda chini, hakuna shida.
Nitaisoma. Yeah.
Anza 3 enda chini. Tusome 3 twende.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhasibu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Ndugu yangu,
Tuanze ngapi?
Biblia ufanye research ukae kando.
Haina tatizo. We unataka tusome mpaka ngapi? Mbona muda tunao mwingi tu hapa.
Tuko na muda tu.
Yaani Mungu awe anazaliwa
Tuanze ngapi? Nataka tuanze ngapi haswa? Wala hatuna wasiwasi.
From verse 5, eh?
Aya, anza 5. Pole pole, sio na wasiwasi.
From verse 5.
hapa ama huko.
2 verse 5. Iko tu hapo nimepata. Soma.
Iwe na nia hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, yuna
Yeah, umesikia alikuwa namna ya Mungu. Yaani unaona ukisoma English ni vile mimi sipenda kusoma Kiswahili sana. Lakini in English tunaambiwa Jesus was equal to God. But hebu teremka hapo hivyo utapata.
Aya, acha.
Teremka tu.
namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu,
Hakuona kuwa, yani he did not consider himself equal with God.
So kuna Mungu na kuna nani? According to that verse.
ambaye anajifananisha na Mungu
Ngoja ndio nimuelewe vizuri.
Sikiza vizuri. Hata mimi najua kusoma Kiswahili. Inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
Alikuwa Mungu ama alikuwa yuna namna ya Mungu?
Ukisoma in English itakwambia he was equal himself with God.
He was equal himself with who?
himself.
Himself with God.
So we have who?
Sikiza, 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 sikiza tu kwanza, sikiza tu kwanza, sikiza tu kwanza.
Usidivert. Usi umesema Kizungu.
Pause.
Unajua hii ni Biblia, hii
Jatelo. Pause.
Hakuna shida, haya, malizia.
si Quran, hii si Quran, hii si Quran.
Lakini do not lie to people. People are educated nowadays.
No, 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 no.
Because unaponiambia he was equal with God. So we have God and we have Jesus.
Oya, nani? Uko na English version hapo? Ama tu kama
Hii ya Kiswahili imegonga mwamba. Hii imegonga mwamba.
Yeah.
okay, si unajua Jaluo, we are not good in Kiswahili. Sawa, umesikia?
Haya, sawa, hakuna shida. Do you have a smartphone?
Naenda Nyanza.
Niko na smartphone lakini imezima.
Ai, tena smartphone imezima. Hakuna tatizo. Kama smartphone imezima, na ni vizuri unatuambia wale wanaosoma Biblia ya Kiswahili ni ya uongo, ya Kizungu ndio ya kweli. Unajua ni vizuri ukija hapa kwa kamera vyenye unatuambia ni kwamba Waswahili wanaosoma Biblia ya Kiswahili ya uongo, Wajaluo kama wewe unayosoma ya Kiingereza ndio ya kweli.
Okay.
Unaona, you are doing good well because ni kueleza Waafrika wanaotumia Kiswahili wa Kristo waweke hiyo Biblia ya Kiswahili X, wao wanatumia Kizungu, kwa sababu your point is Biblia ya Kizungu is the right one according to you.
My point is, sikiza, sikiza, sikiza. My point is Jesus is God as well.
In which verse?
Nimewasema lakini hamuelewi. Unajua, okay.
The verse is saying another thing, you are saying another thing.
Let me explain to you something. Let me explain to you something. Unajua shida na nyinyi Waislamu, yani you want to compare Bible and Quran.
We are not comparing anything.
Not knowing this is a spiritual book inspired.
Biblia na ina Qur'an.
Lakini Quran is not inspired.
We are not comparing anything.
Umesikia?
We are telling you to teach us about the Bible.
Kwa sababu unajua
You are complaining yourself. Wewe umekuja ukatuambia Jesus is God.
I'm teaching you sikatai.
Do you have any verse that say Jesus is God?
I'm teaching you.
Because Jesus is denying to be God.
I'm teaching you. Ebu, okay, ebu nikuulize.
Jesus is denying to be God.
Why is it that in Christians we have so many churches? Eh? Kwa sababu wako confused kwa sababu hawaelewi Biblia.
Because people are confused. Yeah. Oh, so
Oh, come on.
There are so many Christians.
asante sana.
Jesus,
Wewe kwanza kumbe umekuja kuambia Waislamu wa Kristo hawaelewi Biblia.
Angalia jamaa mzuri bana.
Unajua ningesema mimi, oh, unaona sasa,
it is true, it is true, it is true. There are so many
Oh, sababu
ingesema mimi ingeonekana na waonea, lakini ukisema wewe Mkristo inaonekana wewe unajua watu wa Kristo hawaelewi.
Christians.
Unajua ningesema mimi watu wangenionea, lakini wewe Mkristo ndio unawakanyaga Wakristo wenzako, unasema Wakristo ni watu wasiojua Biblia.
Hawaelewi. Pia
Wewe mwenyewe Mkristo.
na pia Waislamu pia hawajui Biblia.
Sisi kitabu yetu Qur'ani, we have our Quran.
That is the Waislamu hawajui Biblia.
Bana, angalia hii.
No, we have our Quran.
So,
Kuna hii
We don't have anything to do with the Bible. We have our Quran. So wewe umekuja ukatuambia Wakristo wana kanisa nyingi because hawaelewi Biblia. So wewe ndio unaelewa Biblia, unafaa kuwafunza Wakristo, lakini pia unawadanganya. Kwa nini? A single verse. Nisomee Yohana 28, Yohana 18, 14:28.
27.
okay, wasome.
Msomee hiyo, goja hiyo just goja kidogo moja moja tu alafu uendelee. Maanake wewe nimeona umekuja kuwakanyaga Wakristo hapa.
Mimi sijakuja kuwasoma Kristo. Ni vile Waislamu bado hamjui Biblia.
Ana shida, nataka unifunze hii 14:28.
Hata hatutaki kujua.
Hii si Quran by the way.
Hata hatutaki kujua, hizi ni kitabu tu.
Yeah.
14:28.
14. Mulisikia
Hebu nisaidie hii. Ehe.
ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu. Kama mungelinipenda mungelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, na Baba
Kwa nini? Pole pole.
naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Yesu anasema anaenda kwa nani?
Kwa Baba, eh?
Kwa sababu Baba ni mkuu kuliko nani?
Mungu.
Haijasema Baba ni mkuu kuliko Mungu. Why are you lying in front of the camera?
Changanya Biblia.
Hebu soma 14:28. Hebu rudia pole pole asikie.
Usikize vizuri eh? Hata kama Kiswahili si mdomo yako, sikiliza tu. Mulisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu. Kama mungelilipenda mungelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kwa nini? Kwa nini? So Yesu anatuambia Mungu ni mkuu kuliko nani?
Unajua, as a good Bible student, inafaa una compare scripture with scripture.
Kwa hivyo ongeze Biblia.
Shida Waislamu nyinyi, unajua ukichukua tu one verse, one verse.
Tumekuuliza utufunze.
Sino, unajua, okay, najaribu kuwafundisha lakini hamna kitu inaitwa spiritual insight.
Hiyo one verse inasemaje?
Umesikia?
Oh, asante.
So wewe uko na roho.
Bible was inspired. Quran was not inspired.
In which verse that say Bible was inspired?
Sijui kama mnaelewa.
In which verse in the Bible say the Bible was inspired?
Gatelo.
Isiwe ni mambo yako ya kichwa.
Toa haya.
Wapi any verse inasema the Bible was inspired?
Usijifurahishe na vibaya, toa haya.
Haya, fungua John chapter 3 verse 16.
Which verse inasema the Bible was inspired? Iseme tu the Bible was inspired.
Bible was inspired.
Inspired.
Was inspired by God.
Yeah.
Those who wrote the Bible.
John 3:16.
Yeah.
John 3:16.
First Timothy chapter 3:16
First Timothy. Oh, First Timothy.
3:16.
Oh.
Iseme Bible was inspired.
Was inspired by God.
Bible.
Bible.
Asante.
Yeah.
Ikisema hivyo hata siulizi tena.
Timothy.
Now Bible is the word of God as well.
First Timothy.
Eh?
First Timothy.
First Timothy verse 3:16.
Verse 3:16.
3:16. Alafu cameraman nataka unini kidogo. Zima kidogo hapo.
Second Timothy 3 verse
Second Timothy 3 verse 16.
16.
Somea hiyo tuende kwa maswali mengine.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuadhibisha katika haki.
Yeah.
Maisha
Endelea, endelea tu.
Endelea.
mpaka wapi? Sema imetoa hiyo chapter.
Endelea.
Wewe mpaka mahali utaona Bible was inspired by the Holy Spirit.
Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Yeah. Endelea, endelea.
Maisha.
Endelea mpaka mahali itasema Bible was inspired by the
Bado, bado.
Naanza chapter 4, chapter 4.
Holy Spirit.
Naanza chapter 4. Niendelee.
Chapter 3 imeisha.
Endelea 16. Hiyo ndo nilikuwa nataka.
Si ndio umeandika 16, umesema mara ya kwanza.
Kila andiko, endelea, lenye.
Si nilisoma huku sikia.
Msomee tu, usiwe na nini, dawa subra.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoa na kuadhibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Yeah.
Wapi Biblia was inspired by the Holy Spirit?
I think nimesahau, but kuna mahali nasema every word of God
Wewe kila wakati umesahau.
Sahau.
Sifanya hivi.
did not come by.
No problem.
Sikiza, sikiza kwanza.
Unajua kama umesahau huwezi quote vitu ya kichwa ambao hatuna
Nimesahau, nimesahau tu. I know the verse.
Hatuna evidence.
evidence. People need evidence nowadays. Enda ukae pale, pigia mchungaji, mwambie nipe hiyo andiko, akikupa tuko hapa.
Unajua,
Because wewe unatupa story ya jaba, kitu ambayo you don't have any evidence with it.
sikiza, sikiza. Wewe okay, unajua huwezi jua Biblia yote, huwezi jua Biblia zote.
We need verse. Umetuambia soma 3:16, tumechoma, hakuna shida.
Kuna some verses hata nikwambia memory verse hii na hii huwezi cram.
Sawa. Haya, sasa wewe ukipata hiyo andiko tuletee, tuko hapa. Na hiyo ingine umeniambia ukipata ya Qur'ani utaleta.
Haya,
Lete hiyo pia.
Pumzika pale, wewe tafuta, because
okay, sikiza kwanza.
Ama na swali lingine, wacha aulize.
hii ingine ni propaganda, because unapiga vitu ya kichwa ambayo ni story ambayo hakuna.
But my message is
Pili, tunakupa aya ambayo iko direct kwa Biblia, unatuambia hii andiko moja hamwezi amini, na wewe ukitoa unatutolea moja. Hii unatufanyia confusion. Because kwa nini wewe ututolee moja utuambie tuamini hiyo yako moja umetoa? Ulipotoa John chapter 1 verse 1 umetuambia tuamini hiyo, hukutoa ingine. Si tulipokutolea katika Biblia Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko mimi, unasema nyinyi hii hamwezi amini, hamwezi jua. So yako haiwezi julikana, lakini yako ukitoa inajulikana, lakini wengine wakitoa ijulikani. Hii ndio ujanja wazungu walikuja nayo, wakatuambia sisi hatuwezi kujua mambo ya Mungu mpaka wao wenyewe ndio wanajua peke yake, wakatunyang'anya mashamba yetu, wakatucolonize. So na wewe usije kutucolonize kiakili. Sasa hii tuko 21st century, kila mtu amesoma. Kama kitabu ya Mungu mtu hawezi kuielewa, hiyo itakuwa si kitabu ya Mungu.
mimi sijacolonize mtu akili. Mimi sijacolonize mtu akili.
Kitabu ya Mungu mtu anaielewa, na ndio tunasomea watu direct. So karibu sana. Lakini usiwakanyage tena Wakristo sana ati hawajui chochote. Hapana, wanajua.
Okay.
Wewe ndio labda hujui. Ngugi wa Nyoike, Muislamu alhamdulillah. Wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Benson Mbithi.
Benson Mbithi. Tulikuwa na Mbithi hapa.
Mbithi pia alikuwa hapa.
Mimi si Mbithi.
Mbithi.
Mimi naitwa Mbithi.
Mbithi. Muislamu Mkristo.
Mimi I was a Gentile first of all.
Wewe ulikuwa Gentile. Kwani Gentile ni nini?
Mataifa.
Kwani sisi sio watu wa mataifa sahi?
Mimi nakwambia mimi nilikuwa mtu mataifa, si kwa Mwarabu wala Myahudi. Jambo la kwanza.
Kwani si hata mimi mtu wa mataifa, mimi sio Mwarabu.
Mimi wewe ni Mwarabu.
Wanawacha kuleta ukorofi, ulize swali.
Mimi sina swali.
Tulia. Mwache Ali ndio tumuelewe. Ngoja kidogo. Mimi sio Mwarabu, mimi ni Mkikuyu.
Wewe ni
My tribe is a Kikuyu, but I am a Muslim alhamdulillah.
Okay.
So mimi sio Mwarabu kwa sababu hata kitambulisho yangu ukiangalia kimeandikwa sehemu nimezaliwa ni Ukikuyuni.
Okay, sawa.
So kabila yangu ni Ukikuyu, lakini dini yangu ndio Muislamu. Na nikisema kabila yangu ni Mkikuyu, sio kwamba ati naifahirisha kuliko kabila zingine, hapana. Lakini kabila imewekwa ili tujuane. 49:13 Qur'ani.
49:13 Qur'ani inasema 49
13 Qur'ani. Mungu anatuambia kabila ameziumba kwa ajili ya kazi gani? 13 Qur'ani.
49:13.
49:13 Qur'ani.
Jua yangu si bora kuliko yako na yako si bora kuliko yangu.
49:13 ndio afahamu tu.
49:13 inasema, ndio hii babu.
Msomee tu. Yeye anaimaisha.
Enyi watu wa kitabu, enyi watu, hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanaume mmoja Adamu na yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu, basi sio mkajeliane.
Asante. Naam. Asante.
Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi.
Basi tumeambiwa makabila tumeumbiwa ili tujuane.
Wewe, ngoja.
Kisikia mtu amesema ni Mkamba, anajua Mkamba mwenzake.
Haya, hivyo umeongea sana. So si ungoje, nimekwambia usiende hiyo staili ya chapati.
Una swali?
Pole pole. Sawa? Mimi naitwa Benson Mbithi. Nilikuwa mtu mataifa.
Hao wanajieleza.
Baada ya kusikia Injili nikawa muumini na nikawa mfuasi wa hii njia ambayo ni Kristo. Mimi si Mkristo, mimi ni mfuasi wa hii njia. Mkristo ama jina Christian waliitwa watu wa kwanza na pagans katika Antioch. Kwa hivyo mimi siwezi kuambia mimi ni Mkristo. Wale watu wasioamini ndio wanafaa waniite.
So ukisikia mtu anasema yeye ni Mkristo, hiyo jina amepatiwa na wapagani.
Wewe enda uulize hiyo. Mimi nimekwambia kwa
We umesema hivyo. Asante sana.
mimi ni mfuasi hiyo njia.
Huyu anasema ni mfuasi wa njia, yeye sio Mkristo. Na ukisikia mtu
Njia ambaye ni Kristo. Yesu Kristo alisema mimi ndiyo njia, ukweli na uzima. Kwa hivyo mimi ni mfuasi wa njia. Yes.
asante. So
Mimi ukiniita hiyo wewe ndio umeniita, lakini mimi siwezi kuambia hiyo sababu that is a religion.
na mimi siwezi kukuita kwa sababu watu waliitwa na wapagani, na mimi sio mpagani, so siwezi kuita hiyo. So nimeachana nayo.
So mimi hiyo siko.
So hiyo ni ya wapagani. So wale wako hapo wa Kristo mjue. Sio mimi nimesema Kasema.
Nani
Aya, lete swali sasa.
Lete swali.
mimi sikuwa na swali, nilikuwa nataka.
Lete swali sasa.
Okay, umesoma hiyo kitabu, umesema makabila iliumbwa na Mungu. Jambo la kwanza, usije ukajidanganya kwamba makabila iliumbwa na Mungu. Makabila ilitoka ama hizi sauti, lugha za Wakikuyu, Wakalenjin ilitoka baada ya uasi walipotengeneza Babiloni. Mungu akashuka akagawanya lugha zao.
Ala, kumbe Mungu ndiye amekuja akawapatia hizo lugha wakajuana.
Yes, kwa hivyo
So ngoja, so chanzo cha hiyo lugha ni Mungu.
chanzo cha hiyo lugha si Mungu, ni uasi.
Ala, so kama ni uasi, walipoasi waliongea lugha tofauti ama Mungu ndo alikuja akachafua hiyo lugha?
Sikiza uelewe kitu moja, usitumie akili zako, kwa maana kwa akili za mwanadamu walikosa kumwelewa Mungu. Sawa? Katika Genesis 11 watu waliungana pamoja wakiongozwa na Nimrod, wakaenda Babiloni ambayo iko wapi? Iraq. Wakakuja pamoja wajenge mnara. Katika huo uovu nani anasema namna gani? Na Mungu akaona huo uovu akiwa juu, akasema na tushuke tukaone hao. Aliposhuka akasema namna gani? Sasa mtu amekuwa mmoja na kila wanachokisema wanakitenda kwa pamoja. Kwa hivyo wakagawanya lugha zao.
Nani aligawanya lugha akapatia huyu Kikuyu akapatia huyu Ujaluo?
Wao lugha iligawanywa kwa sababu ya uovu.
Nani aligawanya? Nataka nijue huyu aliyepeana hizo lugha nani?
Uovu, kwa sababu ya uovu wao ndio wakagawanywa
Sina shida na uovu wao. Aliogawanya huyu aongee Kijaluo, huyu aongee Kikuyu, huyu aongee Kiluya, ni Mungu au ni wao walijiwekea?
dhambi.
So dhambi ndio iligawanya. Kwani dhambi ni kitu?
Yes. Kwa maana atendaye dhambi atakufa.
Dhambi ni nini?
Atakufa kwa nini?
Ngoja kwanza.
Nini itamuua?
Ngoja kwanza. Nataka utupe nataka wewe tulia kwanza tena nikipata mtu unaanza kuongea. Wacha nielimishwe hapa. So dhambi, mimi kwa mfano, ukizini ni dhambi.
Yeah.
Sawa? Kwa nini unaitwa dhambi? Kwa sababu umevunja sheria ya Mungu. Mungu amesema usizini. Sasa mimi nashangaa hao wamefanya dhambi wakaongea Kijaluo, wakaongea Kichina.
Wewe ngoja kwanza, ngoja.
Nataka tuelewane. Ndio nione.
Sipendi hiyo arguments zenye hazina matokeo. Ukifanya usherati Umevunja sheria ya Mungu. Unatakikana ufanyiwe nini? Uadhibiwe. Ni ukweli? Sasa hiyo adhabu ni Mungu anakuadhibu ama ni hiyo dhambi inakuadhibu?
Dhambi haikuadhibu, unaadhibiwa na ile sheria Mungu aliyoweka kwa sababu umeivunja ile sheria.
Haya, sasa sikiza.
Sawa?
Sasa
Kwa mfano, ngoja kidogo, usitupeleke hivi. Saa hii umevuta bangi hapa. Sawa?
na unaongea second, second.
Ngoja. Sio sekonda, nataka tuelewe, kila mtu aelewe. Umevuta bangi hapa. Hiyo bangi haikuadhibu hiyo bangi, atakayekuadhibu ni polisi na jaji. Polisi anakushika, anakupeleka kotini, jaji anakuadhibu kwa kukufunga jela. Kwa nini ulivunja sheria ya nchi? Sasa wewe usituambie ati mtu akivuta bangi hapa tayari amepelekwa kotini nani?
Haya, sikiza. Haya. Sikiza.
Lazima upelekwe kwa mahakama kwanza.
Haya, nimekwambia uongee kidogo eh.
Maanake sikuelewi mpaka saa hii.
Sheria huwekwa kwa sababu ya nini? Sheria huwekwa kwa sababu ya nini?
Kwa sababu ya kucontrol kile kitu kilichoko.
Jibu swali. Sheria huwekwa kwa sababu ya nini?
Sheria inawekwa kwa ajili ya kucontrol kile kitu kilichoko.
Nimekuuliza swali.
Si ndio nakueleza?
Sheria huwekwa kwa sababu ya nini?
Sasa nitakujibu mara ngapi?
Sheria huwekwa kwa sababu ya makosa.
Hapana. Hapana.
Hebu nikuulize jambo moja.
Goja kwanza, goja.
Ngoja.
Usiende mbio.
Ngoje.
Mimi naona hii kitu haitusaidii sote.
Ngoja kidogo. Hii reli imejengwa hapa. Oh, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry. Hii reli imejengwa hapa. Hii reli imejengwa hapa. Mtu akija kukaa hapo na hiyo gari inapita inakuwa na madhara ya kuwa mtu. Hiyo tayari kulikuwa na sheria ilikuwa imewekwa mtu asikae hapo? Hakuna. Lakini mtu akija kukaa hapo afanye hiyo ajali ikue, sheria si itawekwa. So sheria inawekwa kwa sababu ya makosa ama sheria inawekwa kwa sababu ya hiyo kitu ilinde? Jibu swali, wacha kutoa hiyo sauti.
Ni saa kujibu vizuri.
Kwa hivyo sheria
Nimekuambia sheria inawekwa kwa ajili ya kulinda ile kitu na kukihifadhi.
sasa
Kwa mfano, unapoenda kununua gari kwa showroom, nchi ya Kenya imeweka sheria, lazima ukidrive you keep light.
Okay, sawa.
Sawa, tulia. Hiyo ni sheria ya nchi ndio imewekwa hivyo. So ukinunua gari uendeshe mkono wa kushoto, utashikwa, ustakiwe kwa sababu umevunja sheria ya nchi ambao walikuwa wamewekea chombo ambacho ni gari.
Okay. Haya, sawa.
Sawa, ukipatikana wewe ni binadamu unavuta bangi, sheria ya nchi inasema upelekwe kwa jaji ufungwe.
Haya, ni hivyo, nyamaza.
Sasa sijajua wewe pointi yako gani?
Nyamaza basi. Haya, umesema gari inawekwa sheria ya unafaa drive left. Sawa? Kwa hivyo chanzo cha ndio hiyo sheria iwekwe drive left ilikuwa nini? Ilikuwa kwa sababu mimi nataka kumalizana wewe.
Una swali? Aya, sawa, aya, sawa, sawa, aya, Salim. Wewe umesema wanakuita nani?
Ronald.
Ronald. Wewe umeniambia ni Mkristo, si ndio?
Yeah.
Asante sana. Ili labda niwe na swali moja mbili kwako. Kuna kitu niliona juzi mkisherekea. Ni nini hiyo?
Hii ilikuwa kulingana na desturi na kalenda ya Mkristo, wanasherekea kuhusu kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
Je, manake mimi ninavyodhani labda Biblia inaweza kuwa ndio manyo ya kuelekeza watu. Je, Biblia kuna mahali inasema Yesu alizaliwa 25 Disemba mwezi wa 12?
Hakuna mahali iliandikwa,
Je, wanafunzi wa Yesu 12 walisherekea hii sherehe?
haijaandikwa mahali,
Je, Paulo alipokuja alisherekea kuzaliwa kwa Yesu?
hajasherekea juu kuna,
Na nyinyi huyu aliyewaambia muwe mnasherekea ni nani? Alitoa wapi hiyo context hiyo ya watu kusherekea Krismasi? Alitoa wapi? Where was the source?
unajua kitu kama hiyo inaendanisha na imani, ni kuhusu yani imani.
So
Unajua hata zile vitu zilikuwa zinafanyika hapo nyuma, hakuna mwenye alikuwepo,
lakini zimeandikwa.
lakini zimeandikwa zingine. Unajua kuna vile imeandikwa, tafsiri yake sasa ikawa ni tofauti. Sasa ikawa watu wakaamua wacha tusherekee hii siku kwa sababu ya ABCD,
Oh, so ni watu walikaa chini wakatengeneza.
wakaamua tu.
Asante.
Wakapanga wenyewe.
Sasa itakuwaje kuna sherehe imeandikwa hapo hiyo 25 December, lakini wakose kuandika kuzaliwa kwa Yesu ni hiyo December, lakini waandike kwa 25 December ni hii 52:31 Yeremia. Hebu angalia hii.
Mambo ya Yeremia. Babu angalia vizuri eh. Oi. 52:31 inasema. Ndio hiyo. Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, Katika mwezi wa 12,
Imeandikwa mwezi wa 12, siku gani?
siku ya 25 ya mwezi, Evili Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Nini kilichotokea? So tunaambiwa 25th ni mwizi aliachiliwa kutoka gereza.
Gerezani.
Biblia imeandika.
Imeandika.
So ukiona mtu anasherehekea 25th, anasherehekea mwizi kuachiliwa gerezani, kwa sababu kusema ni Yesu amezaliwa haijaandikwa.
Haijaandikwa. Yeah.
Sasa mbona isiandikwe ya Yesu kuzaliwa ambayo inasherekewa na watu milioni mzima, milioni nyingi duniani, iandikwe ya mwizi kuachiliwa gerezani?
Alafu msherekee ya mwizi.
Sasa unajua sasa hapo kulingana na kalenda sasa mimi hapo siwezi nikaelewa vizuri kwa sababu hata wakati hizo siku za nyuma nyuma, unaona sasa hapo siku za nyuma nyuma, hata wakati wa mababu zetu, hata kabla hata Yesu hajazaliwa, unajua kulikuwa na desturi ya Wayahudi, walikuwa na sheria zao.
Wayahudi walikuwa na ibada zao na nini, na ndio unaona
Naona ndio maana imeandikwa hapa maybe haijaeleweka, si ndio?
kabisa, na ndio unaona ikifika hii tarehe wao wanaachilianga watu gerezani. Ni kama sisi hapa wa Kenya tuko na ile 6 Kapenguria tunaitanga Jamhuri Day.
Yeah.
Wakati wa Kenya waliachiliwa wale 6 Kapenguria, na rais ambaye amekalia kwa kiti huwa ako na nafasi ya kuachilia wafungwa hapa gerezani, na anaendanga na anaachilia.
Yeah. Yeah.
So hizi ni sikukuu ambayo haituhusu.
Yeah.
Sawa eh? So Krismasi wewe ikuhusu kwa sababu haiko kwa maandiko.
Lakini sasa unajua
Because mtoto wako akija akwambie baba, hebu nifunze hii kitu iko wapi kwa kitabu gani, utamwambia wewe amini tu. Sasa kesho naye mwingine akija aseme ako na sikukuu yake aweke, uambiwe tu uamini, utaamini tu? Lazima uwe na evidence unaonyeshwa. Unaipata vizuri eh? Sasa swali ya pili mimi nauliza, Muhammad unamjua?
Muhammad mimi simwafahamu kwa sababu mimi si Muislamu.
Na hujaisikia kuhusu Muhammad sehemu yoyote?
Sijawahi sikia kwa sababu sijawahi husika na mafundisho hayo, ndio nishike Muhammad ni nani.
48:29 Qur'ani muonyeshe ndio ajue kuanzia leo Muhammad nani. Muonyeshe aone na macho.
48.
29.
Angalia hapo babu eh. 48:29 Qur'ani inasema, angalia hapa. 48 ndio hii eh. 29 ndio hii. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwanza huyu Muhammad tunaambiwa ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Na sasa kama ni mtume wa Mungu, sisi anatuhusu namna gani? 21:107 Qur'ani.
107.
Muonyeshe kabisa ndio aseme hajaifundishwa.
21:107. Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote,
Kumbe huyu Muhammad ndiye ametumwa kwa ajili ya watu
Watu wote
Ukiona Mkikuyu, Mjaluo, mtume wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametumwa kwa ajili ya watu wote. Kazi yake ni kuleta ujumbe wa Mungu.
kama vile mnaleta hivi
Lakini yeye sio kama sisi, kwa sababu yeye ni nabii, ana cheo cha unabii.
kama vile Yesu.
Yeye wanapewa kitu inaitwa revelation. Sawa eh? Sisi hatupati revelation, sisi ni kusoma, tunasoma vitabu.
vitabu ya
Wao walikuwa wanapewa kitu inaitwa revelation. Unanielewa?
kweli kweli.
Lakini yeye katumwa kwa ajili ya watu wote. Na anakuhusia ukuwe Muislamu. Wewe mnafundishwa Mungu wangapi?
Sasa mimi ile swali langu ningependa kuuliza, wewe umeleta Korani na Mkristo ameleta Biblia, nani akaandika hizi vitabu?
Wekelea tusikie. 80:11 Qur'an.
80:11 Qur'ani inasema babu, au utapewa tu.
Ukiuliza mimi nakuonyesha jibu yake.
Angalia hapo 80:11. Sivyo? Hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwao malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu, watukufu wa Mungu.
Hii Qur'ani tunaambiwa the original ya hii Qur'ani waandishi wake ni malaika. Walipoandika malaika wakalete kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena malaika aliyoleta anajulikana kama malaika Jibril.
Sasa unajua sasa hapo umenielekeza vizuri, na hii Biblia unajua maybe vile iliandikwa nayo Kuna vile iliandikwa nayo ikafikia watu hapo vile imefikia hapo hivyo.
Kabisa.
Yes.
Imeandikwa.
Sasa mimi ni vile tu sijapata ufahamu kushika vizuri.
Kujua vyenye iliandikwa.
Vile iliandikwa na mwenye iliandika.
Nikusaidie vyenye iliandikwa na mwenye aliandika nikusaidie.
Ni vizuri tu.
Ni vizuri, nipe implemento hapo nimsaidie vizuri aliandika. Tena imeandikwa vizuri sana.
Tena vizuri sana.
Tena aliandika nani, jina lake liko. Mbona vitu viko wazi? 1:1 Luka. Nataka aone na macho yako.
Ile mambo ni ya Luka 1:1 inasema. Angalia babu.
Aone na macho yake vizuri Luka 1:1.
Luka 1:1. Huko Nyanza watu wanasema achiel achiel.
Lete kadri.
Kadri, si ndio hii? Kadri ya mapokeo. Angalia hapo.
Angalia vizuri na muonyeshe.
Hii ni Luka, Injili kadri ya Luka. Kadri ya mapokeo ya zamani sana, Injili ya tatu imeandikwa na Luka aliyezaliwa Antiokia, akawa daktari, alikuwa mpagani, si Myahudi kama waliokuwa akina Mathayo, Marko na Yohana.
Tulia, tulia. Injili ya tatu imeandikwa na mtu anajulikana kama Luka.
Ruka.
Lakini huyu Luka tunaambiwa alikuwa ni daktari. Tena alikuwa ni mpaga.
Mpagani, pagan.
Mpagani.
So mwandishi wa tatu tunaambiwa alikuwa ni nani? Mpagani.
Pagan.
Sio, usistuke, usije ukapata panic.
Lakini kafiri.
Usije ukastuka because I am not the one who wrote this Bible.
Sijashtuka.
Nimenunua tu nikaisoma. Hii umri yangu na kuandika hii kitabu yote siwezi. Unaona, nini nikasoma. So imetueleza mwandishi wa tatu ni Luka ambaye alikuwa ni mpaga.
Mpagani.
Hivi mpagani anaweza kuelekeza mambo ya Mungu?
Yaani kafiri ya kuandikia kitabu
Hawezi.
Na yeye ndio ameandika?
Ameandika.
Ndio hiyo sasa. Sasa hali inakuwa nzito.
nzito kwako.
Sasa ningependa kuuliza sasa, tungependa kusaidiana katika hali gani ndio sasa watu wapate kuelewa hii mambo?
Nilikuwa nakusaidia hivi 626 Qur'an. Hiyo ndio msaada yangu mkubwa naweza kuwa nao kwako. 626 Qur'an. Angalia hapa Qur'an.
626 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Angalia babu 626.
126 msaada.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka, na ndio unaona Uislamu haina ati akili ya mtu vyenye inafikiria, hapana. Ikifika saa 7 inaadhiniwa, watu wanaenda msikitini. Uwe tajiri uwe maskini, ukitangulia mbele ya ule mwingine, we huwezi tolewa kwa sababu ni maskini, ati tajiri akae hapo mbele, kwa sababu mambo ya dini haina hiyo. Mkimaliza kusali mnatoka mnaenda. Akifa tajiri akufe maskini, wanazikwa na kitambaa inaitwa sanda. Hakuna ati tajiri wacha tumtafutie kasanduku ya dhahabu na ni Muislamu, hakuna. Anazikwa na hiyo kitambaa inaitwa sanda. Wote wanabebwa na jeneza. Jeneza sio sanduku, pana, ni ile nini. Wewe usaiona mazishi ya Waislamu eh?
Sijawahi hudhuria.
Hujaiona hata wamebeba maiti eh? Wanabebanga hivi, iko mbele iko nyuma, ni kitu ambayo inafunguka hivi, mwili inawekelewa hapo. Ukifika kaburini, mwili inatolewa inawekwa kaburini, ile inarudi msikitini. Hiyo ndio inasafirisha tajiri, maskini, mtu aina yote. Kwa sababu kwa Mungu haiangaliwi utajiri wako ama nini, inaangaliwa takwa, imani. Yani Uislamu ndio dini imeweka watu wote level moja. Inawaweka katika sehemu moja. Haikuweki ati saa hii kwa mfano MC akija kanisani, wewe ukiwa umekaa hapo mbele utakuja ugonga gongo hivi uambiwe baba nani, rudi huko nyuma, kuna mheshimiwa amekuja.
Amekuja
Lakini msikitini hata akija waziri, minister, na wewe ni maskini uko pale mbele, hakuna mtu anaweza kuambia uondoke. Huyo minister ataswali pale kwa mchanga, kwa sababu yeye ndio amechelewa. Kwa nyumba ya Mungu tuko sawa sisi zote. Alipokuja rais wa Sudan hapa Kenya wakati wa Kibaki akiitwa Albashir, alikuja akaswali msikiti wa Randes siku ya Ijumaa.
Albashir
Alipata msikiti imejaa, aliswali huko nyuma na yeye ni rais. Hawezi tolewa maskini pale mbele ati rais amekuja, wacha huyu rais akae hapo mbele, hakuna. Kwa sababu mambo ya Mungu tuko level moja, urais ni kwake kwa ofisi. So Uislamu na kuhusia 302 Qur'an.
302 inasema, angalia babu
302 Qur'an.
Haya, kumbe huko unajua, leo umejua Qur'ani 302.
102.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu. Ehe. Mungu anatuambia mtu asikufe isipokuwa amekuwa Muislamu, kwa sababu Mungu ni mmoja, njia ya kwenda kwake ni moja, sio mbili, ni moja. Para vizuri eh? Na ni Uislamu. Uislamu unakufunza akhlaq, tabia ya kuishi hapa duniani. Uislamu inakufunza maisha, ukifa hapa, ukiondoka kuna maisha mengine na kuna kufufuliwa kulipo watu wema waende paradise na wengine waende jehannam. Na ndio unaona Muislamu hatembei na kiburi katika ardhi, yaani kujivuna, hajioni, kwa sababu anajua kesho tunarudi kwa hii mchanga. Wangapi wamepita kabla yetu, saa hii wako kwa mchanga. So wewe tunachokuhusia ukuwe Muislamu, na ukiwa Muislamu hata kwa choo unaenda na maji, sio kwenda na karatasi, kwa sababu karatasi ukitumia uchafu hauishi. Mbona mimi nashangaa watu kitu logic, mtu anaenda kwa haja anatumia karatasi lakini ile choo anafinya fresh, ha, maji inatoka fa. Hiyo maji inatoka kwa fresh ni ya kazi gani?
Ni ya kuosha uchafu hiyo yote iende.
Na mbona
Oh, so hiyo ni uchafu. Kwa nini ile sehemu ambayo hiyo uchafu inatokea umeipanguza ukaiacha bado na uchafu? Kwa sababu karatasi imalizangi uchafu. Hivi wewe saa hii sio, unajua sio ukanifurahisha. Kwa mfano saa hii ndege wa angani amepitia hapa akajisaidia haja ndogo, haja kubwa, ndege wa angani ikakuangukia hapa kwa mkono, hiyo haja ya ndege wa angani tu ikaanguka hapa kwa mkono wako, ukachukua tishu ukapangusa na tishu, na mimi ikanifanyia hivyo hivyo, nikachukua maji nikaosha na maji hapo imekunyia. Mimi na wewe nani atakuwa ananuka?
Ni mimi
Kwa sababu umepanguza na nini?
na karatasi, maji.
Na mimi nimeosha na nini? Na ndio huko huko nyuma namna hivyo.
maji safi,
Ukitumia kifaa gani kwa kuosha?
Nimetumia maji na mkono vizuri sana, maji tena safi.
unatumia mkono ni yako, mkono
Mkono ni yako.
Si mkono ni yako, nikimaliza tena naosha.
yako na mwili yako, yako
Kwani nyinyi mkioga mwili
Ni sawa, ni kwa raha zako bwana.
kwa nyinyi mkioga mwili hiyo sehemu wanga mnaiacha hivyo?
Hapo iko sawa. Hatuiache hiyo.
Mnaiosha?
Tunaiosha.
Mnaioshanga na gunia ama na mkono
kama brush.
Sasa hapo unajua sasa hapo ni hiyo
ama brush? Si mwili ni yako. Hakuna sehemu ya mwili ya uguzi, tuache kudanganyana.
mwili ni yako, lakini sasa unajua unatumia sabuni kwa wingi hapo.
Ukiingia
Wapi hiyo sehemu haioshwi na sabuni?
Yes, sasa.
Yaani hiyo sehemu unaosha na sabuni hapo.
Sasa unajua ni mwili yote, lakini unajua unatumia sabuni yote.
Ukimaliza sasa kufanya hivyo, ukitumia maji unaoga na sabuni mikono, alafu ukienda kuoga mwili unaoga na sabuni mwili yote. So unakuwa msafi. So maji tunatumia kwa ajili ya usafi.
Usafi,
Usafi. Yeah.
Na hii haihusiani na Waislamu tu, hii inahusiana na watu wote, mnafaa mtumie maji. Na kama mkiona maji baridi sana, unachemsha kidogo basi.
unachemsha maji kidogo,
Ni ukweli.
So karibu katika Uislamu, tunakukaribisha katika Uislamu.
Na ni wapi hapo sasa? Mko sehemu ngapi?
sema ashhadu, ndio unakuwa Muislamu.
Kuwa Muislamu, uzuri ya kuwa Muislamu si ati tuko sehemu gani. Wakati tu utapita sehemu sikie Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaingia hiyo msikiti.
Unaingia hapo.
Ukiwa uko town usikie masaa ya kusali imefika, unaingia hapo town. Ukiwa uko Jenga unaingia Jenga. Ukiwa uko hapa kwetu Ruben unaingia hapo Ruben. Na ukiwa Muislamu ni vizuri sana kusoma Uislamu.
Sasa Biblia kidogo. Biblia. Na nilikuwa nauliza Biblia.
Hiyo ni Qur'ani, Biblia ni
Nilikuwa nauliza kulikuwa na hii mambo ya kuhusu jihadi wall.
Jihadi ndio umeingia kwenyewe.
Hiyo jihadi sasa, hebu unaweza elezea watu aje kuhusu hiyo jihadi, kwa sababu wengi wanasema hiyo ni vita ya ile ya kujitolea muhanga, si ndio? Alafu ukikufa unaenda mbinguni direct. Iko aje? Hebu ifafanue nielewe.
Jihadi inatokana na neno jitihada kwetu ya kwanza. Kama wewe uko na watoto, kama wewe unafanya jihadi kubwa sana wewe, kwa sababu unatoka unaenda kutafutia watoto wako riziki. Hiyo ni jihadi. Lakini kuna jihadi pia ya kupigana. Watu wanapigana. Unaijua hiyo?
Ndio nataka unielezee nielewe, kwa sababu sijaifahamu vizuri.
22:39 Qur'ani.
Na kwa Biblia iko
Nakupatia.
iko
hapa.
Mbona usiwe na wasiwasi wewe?
utapewa
Kwa mpole tu. 22:39 Qur'an.
22 ye 39 Qur'ani, baya zaidi.
39. Tena ya Biblia ndio mbaya mno. Wacha kwanza nimalizane na ya Qur'an. Hebu sikiza Qur'an. Because now wazungu wanasemanga you cannot serve two masters at the same time. Wewe Jatelo, mimi najua umesoma. Haya.
22 39 inasema, Wameruhusiwa.
39.
Sikiza kwanza hii ndugu yangu, si umeuliza jihadi.
Nasikia.
Funga tu kidogo alafu utafunua tu, usiwe na wasiwasi.
Kwanza leo nataka kufunua, tutakupatia Biblia hii aya.
Usiwe na wasiwasi.
Alafu yako pia tutasikiza.
22:39.
Inasema hivi: wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa kwa sababu wanadhulumiwa.
So katika Uislamu inaruhusiwa watu kupigana kwa sababu
Wanapigwa.
wanapigwa.
Sasa
Wewe saa hii ukitembea hapa barabarani, mtu akuja aanze kukuzaba mangumi na nini?
Hebu rudia hiyo kitu.
asante sana.
Rudia vizuri.
Sio kitu, ni aya ya Mwenyezi Mungu.
Hiyo sasa.
Rudia vizuri.
Ni aya, sema rudia aya, sio kitu, kitu hairudiwi.
Rudia hiyo haya.
Wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa kwa sababu wamedhulumiwa.
Okay, mambo.
Wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa kwa sababu wamedhulumiwa. Ndio nikakupa mfano, wewe umeketi hapa reli unatulia, mtu amekuja huko akakuweka kofi, akakuongeza ingine, akakuongeza teke, wewe utakaa hapo utoke ukilia uende nyumbani, ama wewe utapambana pia?
Kofi. Hapo lazima ung'ang'ane kwa sababu sasa umedhulumiwa hapo.
Basi ndio aya inasema.
Sasa Uislamu nao
Inakuja sasa hapo. Sasa kwa mfano kuna kuanga na hii mambo ya harassment. Unapata askari wanaharass vijana hapa, twende, amekushika kwa makosa kidogo anakupiga, twende twende. Unafaa ufanye nini hapo?
Hiyo inafaa, hiyo mambo ya serikali inafaa uende kotini.
Hiyo ni serikali sasa, kotini sitaki
Ukienda kotini, ambia jaji, mimi nilipigwa. Katika katiba ya Kenya hakuna mahali inaruhusiwa ukishikwa upigwe, hakuna. Inasema ukishikwa upelekwe kotini. So wewe ukienda kwa jaji ukisema, uambie jaji mimi nimepigwa, jaji naye atafungua mashtaka hiyo. Hiyo ni mashtaka ingine, ni faili ingine, utalipwa hiyo, utalipwa hiyo.
faili nyingine itafunguliwa.
Sasa kwanza tumalizane na hii ya jihadi hii
Swali lingine.
Hiyo tumalize kwa Biblia.
Ndio hiyo, ndio tuko hapo tu.
katika Uislamu. Tusiende ya polisi.
Na kuhusu hiyo swali ya jihadi, kulingana na maelezo ya haya vile naelezea. Unaweza elezea kuhusu nini, kuhusu hii mambo ya Gen Z, hii mapigano ya Gen Z, maandamano hii, kwa sababu naona sasa ni kama Korani anajaribu kuelekeza watu vizuri.
Hii mambo ya Gen Z mimi sijui, kwa sababu hapa tuongee siasa.
Si mambo na siasa kwa sababu
Hii ni ya siasa. Ngoja kwanza.
Hiyo ni mambo ya serikali.
Ngoja kwanza.
Wewe usitupeleke jela.
Ngoja kwanza, mwache tu nimalizane
Usitupeleke jela.
Si mambo na jela.
naye. Tulia kidogo, wewe kuwa mpole sana, kuwa mpole.
Na jela.
Mimi nitakujibu.
Tuongee.
Kwanza Gen Z sijaiona kwa Qur'ani. Sasa ningeiona ningekujibu. Na nipata vizuri.
Okay.
So mimi nakujibu kile kitu nimekiona kwa Qur'ani.
Sababu ya kuleta Gen Z hapo, sababu ya kuleta Gen Z, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Ile usilete Gen Z kwa sababu hatuko mambo ya Gen Z. Mambo ya Gen Z utapelekea MP wa hapa ama kansela.
Lakini sasa kulingana na maandishi,
Kwanza sio kansela siku hizi wanaitwa MCA.
kulingana na maandishi Gen Z,
Maandishi yamesema wanaruhusiwa kupigana wanaopigwa, sawa? So wachana na mambo ya Gen Z tafadhali.
Wacha tumalizie hapo.
Ya Gen Z hapana. Hapana, hiyo ni mambo ya
Sasa kwa Biblia iko?
kwa Biblia ni hatari, ndio siku anataka kwa sababu ya Biblia.
Wacha tusome.
Isome tu.
Isome.
Isome.
Wafalme wa kwanza 15:3.
Wafalme wa kwanza.
15:3. Hii ilikuwa ni hatari sana kwa sababu ya Qur'ani inasema ukipigwa unaruhusiwa kujitetea, na ndio ukienda kotini wanakuandikianga self defense.
Kwani wewe una hivi?
Unaona? Sikiza habari
Wacha asome.
Hiyo jinsi ni mambo mengine babu.
15:3.
Haituhusu. Inaendelea kusema akazienda 15
3. Wafalme wa pili, niangalilie wa pili.
Wafalme wa pili 15:3.
3.
Tunaenda hapo babu, sijali. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana.
Wapi?
Wafalme,
Akafanya yaliyo mema. Akafanya yaliyo mema machoni pa.
niangalilie Samueli 15:3.
Samueli 15 aya
3, Samueli. Samueli wa kwanza, wa pili
hii niko na pili, acha niangalie ya kwanza. Aya
15:3. Wa pili, wa kwanza 15:3 Samueli.
15 aya 3 Samueli wa kwanza inasema, angalia babu Haya. 15:3. Basi sasa enda. Angalia tena imeandikwa enda. Basi sasa enda ukawapige Amlaki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, Wala msiachilie, bali waueni mwanaume, mwanamke, mtoto, naye anyonyaye, ng'ombe, kondoo, ngamia, punda, ua kabisa. Ni Biblia, sio sisi.
Biblia nayo
Okay, ni sawa, ni sawa. Unaweza nisomea hapo nyuma yake naye ilikuwa inasema nini ndio tufikie hapo.
nyuma yake ni Samueli ametumwa kwenda kupigana na Mungu. Ni Mungu amempa hizo instruction, na alipokataa kufanya hivyo, ukiendelea, alibakisha zile ng'ombe nono, akalaaniwa.
Akalaaniwa.
Au ungesoma tu.
Ukisoma hiyo kisa, unataka tuanze ngapi? Maanake ni kubwa.
Hata kama ni moja tu ndio tufikie hapo tatu.
Anza moja, anza moja.
Tuanzie moja. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli.
Asante.
Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeitia moyoni mwangu ambao huyu amlaki
Mambo hayo.
mambo hayo amlaki aliyowatendea Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapa walipopanda kutoka Misri.
Alipowapiga njiani wakati walipanda kutoka Misri.
Basi sasa enda ukawapige.
Sauli anapewa habari ni Samueli. Samueli alikuwa ni nabii kwa wana wa Israeli. Samueli anamwambia mimi nimetumwa na Mungu, kwa sababu huyu Amaleki aliwapiga hawa Waisraeli. Sasa enda ukafanye live.
Ni revenge.
Revenge.
Nani anayepeana hii ruksa?
Mungu.
Sasa nikakwambia Biblia nzito,
Biblia ina jihadi, unaangalia Qur'ani peke yake.
tena nzito mno shehe, na usije ukastuka stuka, manake nzito hii
Sasa unajua si mambo na kutoka kwa sababu unajua hiyo ni Biblia, unajua na kuelewa Biblia inakuwa ngumu sana.
kwako, lakini kwetu tunaelewa kwa sababu ni Kiswahili, si ni Kiswahili
Tunaelewa Kiswahili sana sababu tunasoma.
Ni sawa tu, lakini sasa unajua Biblia nayo haifai uchukue mstari fulani uanze kuisoma, uanze kuitafakari vile hivyo. Unafaa utoke nyuma, uelewe kutoka nyuma na ufikie hapo na usonge mbele kidogo uelewe zaidi sasa.
na tumeelewa kuanzia mwanzo ni Mungu ametumana ili Waamaleki wakafanyweje?
Sasa hiyo sasa unajua Mungu ndiye alipeana hiyo agizo kwa sababu ya
Walikuwa wamewapiga
walikuwa wamewapiga. Sasa walikuwa wameasi. Sasa hiyo sasa ilikuwa ni ghadhabu ya Mungu kwamba hao watu waangaishwe.
so walikuwa wamedhulumi.
Ni kama wale manabii wa Baali. Elia aliyetumwa na Mungu akaangamiza hao manabii wa Baali.
Asante.
Wale
Kumbe hata Elia pia aliua.
walikuwa wanadanganya watu kwa kufuata watu.
Sasa hiyo ndio jihadi. Sasa si wewe ndio ulikuwa unauliza sasa.
Hiyo sasa sema sasa sasa unajua mambo na jihadi inamaanisha hivi kulingana na vile naelewa kiasi yani.
Sasa umejibika, kumbe hata ulikuwa unaijua.
Mtu anatoka mahali akiwa na vitu zake vilipuzi, anaenda anaingia kama ile wakati wa 1998 ile bomb blast. Yule jamaa aliingia pale ndani akajilipua akaua watu wote na yeye akakufa hapo. Ama mimi naelewa jihadi inamaanisha nini?
Hiyo ndio sasa unaelewa kwa ufahamu wako. 5:32 Qur'ani.
Jihadi huwa inamaanisha nini?
Si nimekueleza na
Jihadi, kutafuta kibarua ni jihadi. Kutafuta kibarua ni jihadi.
kulisha watoto kunini, hiyo yote ni jihadi, inatokana na neno jitihada, na nimekufunza na nikakwambia kuna hiyo na kuna hii.
Kulisha watoto wako ni jihadi.
Ukidhurumiwa, ukipigwa, unaruhusiwa kujiulizia, kwa sababu wewe, nikakupa mpaka mfano, ukipatwa na mtu hapa reli umekaa, akuzabe kofi ya kwanza, ya pili, akupige ngumi ya tumbo, utaamuka ukilia, ukiendea watoto wako, ama na wewe utajitetea kidogo.
Unabidi ujitetee kiasi.
Sasa hiyo ni jihadi, kwa sababu wewe umefanya jihadi ya kujitetea. Lakini sasa hiyo unaniuliza ati ukapata watu wamekaa, ukakuja ukawalipua, ukafanya nini? Mwisajibiwa 5:32 sikiliza habari.
Umejibiwa. Hiyo iliulizwa zamani.
Soma soma.
5:32 yasema Qur'ani Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu au bila kufanya fisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote.
So wewe ukienda ukapata watu wametulia, ukaua hao watu, Mungu anakuandikia dhambi ya kuua watu wote duniani. Maanake wewe unaenda motoni, kwa sababu umedhulumu watu ambao haukuwa katika vita na wao.
Motoni hata kuliko Ibilisi.
Sasa wewe unaandikiwa mtu wa motoni. So Mungu amekataza jambo kama hilo. Na ndio unaona hiyo hairuhusiwi katika Uislamu. There is no any backup ya hiyo. Haiko kabisa. So ukiua mtu mmoja unaandikiwa dhambi, umeua watu wote duniani. Uislamu is very clean. Uislamu tena iko very straightforward.
Uislamu sio kitu ya kupindapinda.
Na ni kumaanisha hii Korani ni kama inaambatana na Biblia vizuri sana.
Qur'ani sijajua, lakini wewe labda ndio utanieleza
Sehemu zingine
Na kuna mahali hapo kwa Biblia imeandikwa kuhusu hiyo sasa hiyo vazi, kuna mahali kwa Biblia iko hiyo ya hii umesema kuhusu hiyo jihadi.
because Qur'ani aje ya gani hiyo? Hii ya kwa Biblia sijapata aina hiyo. Kwa Biblia ile nimeipata ni tofauti sana, kwa sababu ni ingine complicated sana.
Kwa Biblia hakuna.
19:36 kama sijakosea, kitabu cha Luka ingine nini complicated sana.
Sasa kumaliza, kuna vitu zingine kwa Biblia ziko tofauti na kwa Korani kuna zenye ziko tofauti.
Ni kweli kama Biblia ikisema Mungu ni mmoja, Qur'an nakubali Mungu ni mmoja. Biblia inasema Yesu nabii wa Mungu, Qur'an nakubali nabii wa Mungu. Unaona eh? So kama hiyo iko sawa, inakubali nabii.
Na swali lingine ningependa kuuliza, huyu Muislamu na Mkristo sasa kunaweza kuwa na tofauti gani?
Leta.
Ni maombi, ni njia ya kuabudu ama ni nini? Sasa zinakuanga shida pale.
Tofauti ya Muislamu na Mkristo ni mingi sana. Ni kwamba Mkristo yeye maybe huwa anafanya vitu bila kufuata maandiko. Tofauti moja ambayo ni kubwa sana, 22:9 kitabu cha Ufunuo wa Yohana, alafu malizie tusikie mengine. 22:9.
hata madakika pia inakatika. 22:9.
Ufunuo wa Yohana aya ya mwisho kabisa.
Ufunua.
22:9.
Haya. 22 aya 9 inasema, angalia hapo. 22 hiyo aya 9 ndio. Naye akaniambia, angalia usifanye hivi.
Angalia mimi
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki. Hebu malizia wewe.
Musujudie Mungu.
Wamsujudie Mungu. Yeyote anayeshika maneno ya Biblia inaambiwa wamsujudie Mungu, maana yake wapeleke nyuso zao chini. Lakini nyinyi Wakristo mkasema uso wenu ni safi sana, hamwezi peleka chini, mkapiga magoti, mkakataa.
Huwa wanapiga magoti na pia wanasujudu tu,
Unapeleka uso inaguza chini.
Mpaka chini.
haigusi chini.
Sasa umekataa.
Sasa hiyo ndio tatizo hiyo.
Sasa hiyo ni kumaanisha sasa Kiswahili ndio shida ama ni nini?
Na sio Kiswahili.
Sasa sielewi sasa.
Nyinyi ndio mtaki kufuata, lazima uso ufike chini.
Mlikataa ibada. Mlikataa ibada.
Uguse chini. Ai.
Sasa nyinyi mkakataa. Hiyo ndio tatizo tu, nyinyi mwapinga.
Lakini sasa unajua hiyo inaambatana na imani yako tu
Sio imani yako imesema yeyote anayeshika maneno ya Biblia.
ya Biblia.
So nyinyi imani yenu haiko kwa Biblia.
Kwa Biblia.
Ndio maana msujudu.
Ndio sababu hiyo Wakristo hamna imani kwa Biblia.
Msujudu.
Na ndio unaona wewe juzi ulisherehekea Krismasi na haiko kwa Biblia.
Krismasi. Na wewe ukiwa wapi?
Mimi nilikuwa tu area, mimi sijasherehekea.
Hukusherehekea.
Hapana, mimi si niko area tu nafanya shughuli zangu.
Na lakini Pasaka unasherekeanga, si ndio?
Pasaka mimi sisherehekei kwa sababu Pasaka sijui nini. Sisherehekei, mimi nasherehekea kitu inaitwa Idi.
Na hiyo ina maana gani sasa?
Idi ni sikukuu ya Waislamu ambayo iko ukifunga unasherehekea Idi.
Kama vile Wakristo wanasherehekea hii Pasaka na Pasaka pia.
Christmas, lakini Christmas Pasaka takuja. Hii Christmas uliyosherehekea haiko kwa vitabu.
Sawa tu.
Ndio hivyo sawa matatizo. Wewe unafanya vitu ambavyo haviko kwa nini, lakini Idi iko kwa vitabu, Idi iko mpaka kwa Biblia, iko kwa Qur'ani.
Lakini hii kwa vitabu
Sawa tu, itabidi sasa tukubaliane na tuelewane tu.
Sasa tukikubaliana tuelewane, sema bismi
Kwa sababu sisi kwa sababu sisi unajua sisi wote ni wa Mungu. Na pia ukiona sasa hata Wakristo wale wanafanyanga mambo yao huwa kuna ingine inaambatana na Islamiki.
wengine kama gani hivyo?
kama gani?
Sasa kama sasa mambo ya kuabudu, wewe unajua Mungu yuko, Mkristo anajua Mungu yuko, si ndio?
Lakini kuabudu tumeambiwa hatuabudu tunavyotaka, lazima tupeleke uso wetu wapi?
Lakini unajua njia moja ni moja ya kwenda mbinguni, si ndio?
Njia sio moja.
Kama njia ni moja, Yesu anasemaje? 4:10. Yesu mwenyewe.
4:10, acha tuangalie Yesu.
Labda umkatae Yesu.
Wako wengi eh?
Kuna mwingine sio si lazima atakuja hapa.
Atakuwa.
4:10 Mathayo ina 4:10 mambo ni ya Mathayo. Angalia babu eh.
Inasemaje?
Angalia hapo. Biblia inasema usujudu, wewe unapiga magoti.
4:10. Chap chap tuone kama atapata hiyo swali moja.
Unafuata amri ya nani? Umepunga wapi? 4:10 mambo ya Mathayo inasema, angalia hapo. Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Yesu anasema ni kitu kimeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako tena umwabudu yeye peke yake. So maneno ya Yesu anasema lazima umsujudie nani?
Mungu.
Lakini wewe unasema sio lazima.
Sio lazima.
Na ni maneno ya Yesu.
Asante. Karibu sana. Haya, brother, karibu.
Njoo baba, njoo ulize swali yako.
Karibu Joshua.
Karibu sana.
Haya, Joshua Muislamu Mkristo?
Umeelewa? Karibu sana.
Mimi Mkristo.
Mkristo Joshua. Asante. Kuna swali labda unaonanga Waislamu unasema nikiwapata nitawauliza swali moja. Hapa hatuko kubishana, tuko kuelimishana. Kuna jambo unaweza nifunza nikalifahamu, na mimi naweza kufunza jambo ukalifahamu, na watu huishi kwa kulani. Sawa? Je, kuna swali ungependa kuwauliza hawa Waislamu?
Mimi sina swali.
Una swali? Mimi na swali moja ya kukuuliza. Wewe umesema dini gani?
Christian.
Mkristo. Asante sana. Unaendanga nyumba gani kufanya ibada?
Church. Kanisa.
Maanake kanisa church. Yesu katika maisha yake duniani yote, kuna siku hata moja amewahi ingia kanisani? Na hiyo kanisa iko nchi gani? Kwa mfano sisi tuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia msikitini huko Maka mpaka leo, na msikiti aliyoujenga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko Madina, na huko mpaka leo tukienda tunaushuhudia ndio huu. Sawa eh? Manake siku hizi mambo teknoloji zimekuja. Je, Yesu maisha yake kuishi duniani amewahi ingia kanisani? Na aliingia kanisa gani? Katoliki, ACK, PAG, Orthodox, JCC ni gani?
Wakorino,
Yenye sijui hapo. Lakini najua Yesu alikuwa anaingia kwa temple. Kuna temple zenye alikuwa anaingia.
So hakuingia kwa kanisa.
Kanisa. Kwanza kuna mimi nakuwa swali na maswali mingi sana kuhusu Christians. Though mimi ni Christian bado.
Oh, so wewe ni Mkristo lakini una maswali mengi ya kuwauliza Wakristo, lakini shida huwezi pata chance kwa mchungaji kwa sababu ungekuwa usamuuliza.
hawezi
Lakini like kuna differences mingi sana unapata kuna sijui Catholic, kuna Deliverance, kuna AIC. Like, so unapata ziko different sana alafu kuabudu si the same.
ibada tofauti.
Ibada ni tofauti.
Kwanza kwa historia ndogo ambayo mimi naijua, kwa sababu I am a former Roman Catholic.
Yeah.
Katoliki ndio ilikuwa kanisa ya kwanza, hizi zingine zote ni branch za Katoliki.
Yeah.
Za Katoliki. Ukisikia PAG sijui ni zote roots zao wametoa pale kwa Katoliki. Wakina akina Martin Luther walipokuwa pale wakajikata hivyo, ndio zingine zikaja zikiondokea branches. Na ndio unaona wakienda kwa imani zao zote wanarudi kwa Trinity ambao ni chanzo cha Katoliki. Na wewe ukijiuliza tu kidogo tu, unajua binadamu hakuumbwa akiwa mjinga. Kwa nini headquarters za kanisa zote duniani haziko Palestine? Kwa sababu Israeli ni nchi imetengenezwa 1940, watu wasomi hapo wanajua 1948, si ndio imetengenezwa Israeli?
1947 ama 49. 48.
1948 ndio imetengenezwa. 1948, historia iko. The history don't lie, my friend. Labda wewe sio msomi. Imetengenezwa 1948, najua wasomi wako hapo, watu wamesoma. Wanajua imetengenezwa na Waingereza wakati wali Ali, wacha niachane na huyu kidogo.
Ilitengezwa 1948.
Huyu historia yenyewe hajui. Je, basi 1948 ndio imetengenezwa nini?
Oh, basi
Swali, usaisikia headquarter ya kanisa yoyote ambayo iko Palestine? Manake mimi nikisikia Roman Catholic headquarter iko Rome, Vatican.
Italy.
PCA ni ya Scottish, iko Scotland. Anglican iko Uingereza. Hawa watu wa Seventh Day Adventist Church iko America, Michigan ndio headquarter yao iko.
America. Michigan.
Sasa nikajiuliza, vipi hizi kanisa hakuna headquarter iko pale ambao wanasema huyu ndio alitoka?
Oh, hizi zenye ziko sahi.
Zote hakuna yenye naona headquarter yao iko pale, kwa sababu ukienda pale, hata pale unaambiwa Israeli, Jerusalem, ukienda Damascus, Damascus kwanza iko Syria hizo na Damascus ukienda almost 98 ni Waislamu percent. Ukienda pale Israeli wanajaribu kuchukua ule mji wa nini, ni Waislamu, misikiti ndio imejaa pale. Sasa how comes Ukristo ulianza pale na pale hakuna Ukristo? Ukienda Israeli ile imefomiwa, Wakristo hawajafika 2%. We just do your own research.
Google your phone.
Wakristo hawajafika 2%, lakini Israeli Waislamu ni 18%. Sasa how comes hawa ndio ati walikuwa dominant, lakini hata 2% hawajafika, na wengi wanasema hawa tu hao 1.9% ni wale wamekuja kutembea.
Ati waliuliwa. Unaona mtetezi amewatetea ati waliuliwa. Aya, weka swali yako, muda inakimbia.
Sasa unajua swali yangu inakuanga hapa, like unapata kwanza kwa Muslims huwezi pata msikiti iko na jina yake iko different na ingine. Unaweza pata Muislamu akitoka pale anaweza enda, akipata msikiti yote anaweza ingia, lakini Christians unapata akienda hii church kuna ingine hawezi ingia, lakini tunaabudu Mungu mmoja. Sasa maswali yangu inakuanga hapa.
Unaona hizo tofauti.
We, ana swali kali sana. Anauliza, hawa Wakristo ukienda unapata kanisa iko na jina tofauti tofauti, lakini misikiti ukienda ni mosque tu. Na wacha nikujazia hapo. Pia hizi kanisa ukienda kuna zingine mtu ameweka picha yake na ya bibi yake, iko ama hakuna?
Ziko tu.
Sasa wewe utawekaje nyumba ya Mungu picha yako na ya bibi yako? Hiyo ni kuonyeshana is a business of two people. Na ndio unaona kanisa zingine wewe huwezi enda ukaongea kwa sababu ni biashara ya watu na utafukuzwa, kwa sababu kwa registrar yeye ndiye amerejistiwa. Ukienda msikiti yoyote kwa registrar inaandikwa ni ya society, sio ya mtu binafsi. Na ndio unaona kwa msikiti huwezi pata mtu ameandika jina yake na ya mke wake, huwezi pata. Na msikiti yoyote mahali popote utapata, unaingia, unasali, unaondoka, unaenda shughuli zako, kwa sababu misikiti sio nyumba za watu. 72:18 Qur'ani ni nyumba ya Mwenyezi Mungu.
72:18 inasema
Lakini wewe jaribu kwenda kwa kanisa ya mtu mwingine ambao ni yeye. Kwanza mwingine alisema hii yote mimi nitafunga, kwa sababu anasema ni yake, yeye ndiye ametengeneza. Ukiona anaweka yake, anawekanga picha yake na ya bibi yake hapo akiwa ndogo. Naona na hivi karibuni wata upgrade, wataweka mpaka ya watoto wao.
watoto wataweka.
Sasa sijui walitoa wapi kuweka ya bibi yao.
72 18.
Lakini wewe tangu uanze kutembea hii Kenya, usaiona msikiti imewekwa picha ya shekhe na bibi yake?
Mimi sijaingia kwa msikiti lakini
Nje, si hao wanawekanga nje, si tunazionanga barabarani. Wewe usaiona?
hapana,
Na hautawahi ona.
Akipatikana wewe. Na kwa hakika, angalia, na kwa hakika msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Misikiti ni ya Mwenyezi Mungu, sio ya mtu. Na ndio unaona mtu hawezi enda akaweka picha yake.
Verse 18.
Qur'ani 18 72:18.
72 verse 8.
Na ndio unaona msikiti sio nyumba ya mtu au mali ya mtu, inalaniwa na wale watu wako hiyo area community, wale Waislamu wako pale ndio wanalani ile msikiti.
A community.
Na nipata vizuri. Kanisa ni property ya mtu because kwa mfano sio zote, ukisema tulia tulia na nataka nimalizane, ni property ya mtu. Kwa nini? Most of them ni ya, kuna ule anaitwa bishop. Bishop ndo anafungua hizo branches zingine, na hizo branches lazima zimletee nini? Yeye ndio analetewa kila kitu. Unanipata?
Yeah, nakupata.
Ndio analetewa kila kitu.
Alafu Kuna swali mimi nauliza, like kuna vile mnajaribu kuencourage watu wa join hiyo Muslim na bado kuna watu wengine Christians wanaweza pata mtu mwingine hapa.
Na kabla sijamaliza, hata hizi ambao ni Katoliki. Katoliki pia ni miliki ya watu. Kwa nini? Katoliki ile ambayo ziko Kenya zinaokota kama ni sadaka, lazima ifike Vatican.
Vatican lazima ifike hiyo pesa.
Sawa? Vatican ndio wanatoa amri, hii pesa itaenda nchi hii na hii, wao ndio wanagawa. Na hawa PCEA lazima ifike Scottish, ndio wale ndio wanapanga namna itaenda. Anglican inalaniwa kutoka Uingereza. That's why juzi wakati wamepitisha mambo ya gay, huyu nani wa hapa Kenya alijaribu kupingana sana na akasema mimi nitaondolewa kwa sababu ni kazi niko, lakini watakuja kupitisha because they are the owner. We ni kazi tu umepewa. Yeah, so they learn the way they want.
Mi nilikuwa na swali.
Later.
Sasa una encourage mtu ajoin Muslim, alafu kuna wengine Christians hivyo, lakini Bible, kuna time mimi nasoma Bible lakini naona hizo instructions, hizo commandments, vile hiyo maandishi ni ukweli, like inaletea mtu light, mwangaza, inaletea mtu mwangaza kwa macho yake vile anafaa kuishi maisha vizuri. The same way na Quran, kuna time ingine nilikuwa na discuss na hiyo na watu wengine wakaniambia Bible na Quran difference, kuna difference ni kidogo sana.
Difference ni kubwa, sio kidogo, ni kubwa sana.
Ni kubwa kwa sababu Qur'ani, mafunzo ya Qur'ani tofauti sana, kwa sababu Qur'ani sisi kwanza tunawaita kwa ajili ya nini? 3:64 Qur'ani ni different sana. Tena hata katika Biblia kuna mafunzo mengine hata wewe ukifunza hata mtoto itakuwa ni aibu.
Itakuwa ni aibu.
Unapata vizuri? Lakini Qur'ani imekuja kama huda linas, ni mwongozo kwa ajili ya watu wote. Dakika 20 Aya.
Dakika 22. Inasema hivi: sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njoni katika neno lilo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu,
3:60 Sikiza message, tulia, tulia. Sikiza message ya Qur'an inatuambia tuwaite, tuwaambie kuna neno ambalo liko sawa baina yetu sisi Waislamu na nyinyi. Hiyo neno ambalo liko sawa ni tusimwabudu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu. Vyenye unaona watu wanamfanya Jehovah Wanyonyi Mungu, wengine wanasema Yesu ndio Mungu, wengine wanasema hivi. Usiwafanye wengine, tunaabudu the one and only God. Malizia sasa.
au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Au tukafanya pamoja na Mwenyezi Mungu ukaweka Trinity ukasema kuna Mungu huyu kuna huyu, watu wameshikana. Hapana, Mungu ni mmoja peke yake. Malizia sasa.
Wakikengeuka,
Watu wakikataa
semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Uislamu ni kunyenyekea amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa mbona nikakwambia Waislamu sio sawa na Biblia na nini? Wakristo wanasema hawako chini ya sheria, wanasema Yesu aliwalipia hiyo madhambi, wao hawakontroliwi na sheria, lakini sisi Waislamu tuko chini ya sheria ya Mwenyezi Mungu. So ni tofauti sana, kwa sababu Mungu akituambia tusizini, hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu tuko chini ya sheria, na tukifanya tunajua kuna repercussion. Sasa nyinyi mnasema mko juu ya neema, nyinyi hamko chini ya sheria.
Ah, yeah.
Lakini nashangaa mnaishi Kenya na Kenya kuna sheria. Sasa mko chini ya sheria tukifungwa jela na nyinyi mnafungwa.
Kwa tena na nyinyi mnafungwa tu.
Maanake bado mko chini ya sheria.
Lakini sheria sidhani kama hii ya ni ya serikali.
Sheria ni sheria, kwa sababu nyinyi mmeiacha ile sheria ya Mungu, lakini mnatii ya serikali.
Sheria unajua,
Can you imagine?
lakini kuna sheria zingine wanadamu wanaweka, unapata ziko connected na serikali like, zenye zilikuwa zina control ni society, community hivyo.
Asante kabisa. Muda nayo inakimbia. Kesho utakuwa labda una swali lingine moja ya mwisho, maanake wewe nataka alete moja.
Kabla hujapitia nyingine ukuje.
Sasa kesho mi nitakuwa job.
Una nini moja?
Niko na ingine ya mwisho.
Utakuwa joba. Alete hiyo swali ya mwisho.
Hiyo ni tunasema Mungu ni mmoja, Bible inasema Mungu ni mmoja, Quran the same.
Yeah.
Sasa tofauti ni gani na tunaabudu Mungu mmoja?
Tofauti ni katika ibada. Hauabudu Mungu unavyotaka wewe, unaabudu Mungu anavyotaka yeye. That's the problem. Because Mungu ameweka instructions zake namna anataka wanadamu wamwabudu.
Yeye anataka.
Sio wewe ujiwekee time yako useme ati watoto waingie saa 4, watu wazima waingie saa 5, sijui tutamaliza hii ama hapana. Ujiwekee time yako. Mungu ndio ameweka. So tatizo ndio hiyo, watu wanajiwekea mpaka muda wao. Mungu ameweka kila kitu, alipoumba amecomplete kila kitu. Na ibada, hakuna ibada inaswihi katika ibada ya kumcha Mwenyezi Mungu hii ya kufanya, lazima upeleke kipaji cha uso chini. Hiyo ndio ibada. Hii nyingine ni maombi. Unaweza omba ukiwa unatembea, ukiwa unarukaruka unaomba. Lakini ibada sharti ndio ikubalike iwe na sijida. Sijida ni pale unapoguzisha kipaji chako cha uso chini. Na ndio unaona Waislamu, awe tajiri awe maskini, wote wanapeleka uso wao chini. Kwa nini wanapeleka uso wao chini? Hiyo ndio swali. Qur'ani 48 29.
48:29. Angalia baba. 48.
29 Qur'an.
48:29.
29.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao, utawaona wakiinama kwa kurukuu
Asante. Kurukuu na rukuu namna hivi, tunarukuu namna hivi katika msikiti. Hivi ndio kurukuu, yaani mgongo unanyosha vizuri Na ndio unaona hata wazee wa Kiislamu kidogo wako nini, kwa sababu mazoezi wanafanya, because unapoweka hivi mgongo inanyooka vizuri, umezoea hivyo.
na kusujudu pamoja. Ako still Na kusujudu pamoja
Na wanasujudu pamoja, maana yake wanapeleka nyuso zao chini mpaka ardhi namna hivi pamoja. Ehe.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu
Kumbe kufanya hii yote ni kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu. Ehe.
na radhi yake.
Na radhi ya Mwenyezi Mungu.
Alama zao zi katika nyuso zao kwa taathira na athari ya kusujudu. Huu ndio mfano wao katika Taurati na mfano wao katika Injili umetajwa hivyo.
So Waislamu huu ndio mfano wao, mpaka katika Taurati walikuwa wanafanya hivyo, na katika Injili ya Nabii Isa walikuwa wanafanya hivyo, wanapeleka nyuso zao chini wakitafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Unaona? So ni humbleness, una humble yourself. Ile pride yote una humble ndio umwabudu Mungu. Lakini wewe unaweza ingia labda katika nyumba ya ibada, I don't know, kuna wengine anaweza ingia na ana chat na bado labda mchungaji anaendelea, si wako?
Wako.
Yani wewe mchungaji wako huko anaendelea, wewe una chat hapa, eh? I miss you sijui nini, na bado wewe uko, alafu unatoka unaenda, unaona. So katika Uislamu ni seriousness because umeingia pale unaabudu Mungu, kesho hujui kama uko duniani. Yeah. Na ndio unaona misikiti mingi inaandikwa switch off your phone because hapa ni serious business, umeingia kuabudu Mola wako. Yeah. Uko serious na unaacha mambo mengine, una concentrate. Wanawake saidi yao, wanaume saidi yao. Lakini wanawake most of time wanakuwa nyuma, wanaume mbele, kwa sababu wanaume ndio viongozi. Na ni Mungu ameweka kila kitu, sio sisi tumeweka.
Kesho kesho mazao.
Alafu niko na swali lingine, like ni kuna spirit ina control ni unajua sasa sisi tunaamini kuna Holy Spirit, ile Roho Mtakatifu.
Mara hiyo usileta kesho.
Si pia mimi nikiomba, if kuna mimi wakati nikiomba, unaona ukipiga magoti hivyo vile umesema kuenda chini, unapata hivyo wewe mwenyewe huwezi enda peke yako, sio unajipeleka hapo chini hivyo. Sasa hiyo spirit sasa ndio inakuingia,
Sasa hiyo mambo ya Mola wachia Mungu, hiyo sio yako.
inakufanya hadi unanyenyekea kabisa, inakunyenyekea unanyenyekea kabisa kabisa hivyo. Sasa swali yangu ni kuna hiyo spirit sasa yenye ina control
Koroga mapema na ni kijana.
Asante sana. Hiyo mambo ya spirit watu ndio wameitumia kwa kukoni watu. Ni koni, watu wamekuwa wanakoni watu kupitia hiyo. Niko na roho wa Mungu, wananiambia hapa kuna mtu ana maradhi. Hiyo yote ni conship watu wako nayo. So hakuna vitu kama hizo. Hiyo ni ukora watu wanatumia ya kukoni watu. Anakuambia yeye tu ndio ako na roho, wewe huna. Alafu anakuambia naona unasumbuliwa na uko na matatizo ya kupata riziki. Anajua tu lazima utakuwa na matatizo nyumbani ukosi. Sasa anakuambia kuna madhabahu yamejengwa, nataka uvunje vunje. Mwenye alijenga mwambie aende akabomoe yeye mwenyewe. Wewe ulijenga wapi? Wewe ukitaka kama ni baraka mambo yako yaende vizuri. Sisi Waislamu tumeambiwa tukitaka mambo yetu yaende vizuri, rudi kwa wazazi wako, pata dua kwa wazazi wako. Na nipata vizuri eh?
Baba.
Mama na baba wale ndio, na ndio unaona the second command. Nyinyi mnasema mnaamini Biblia inasemaje?
the second. Wewe nasema sijui vizuri,
Sasa second command ya Biblia hujajua ile Musa alipatiwa, si alipatiwa amri 10?
sijui vile zinafanana, lakini najua zote.
Tunatii wazazi.
Ya pili ni waheshimu babako na mamako. Katika hizo ni ya pili.
Ni ya tano, ni ya tatu ama
Ya pili ni ngapi?
Siko
inakuanga ya tano? Hiyo ni fifth, inakuanga ya tano.
Hiyo ni ya tano.
Hakuna.
Unaona
Nani anazijua nisomee zote? Acha tusiende sana.
zile
Iwe ya tano, goja katika hizo amri 10 kuna ile unaambiwa uheshimu mchungaji?
hakuna
Hakuna. Lakini Mungu alijua uheshimu nani?
wazazi.
wazazi.
So wazazi ndio wako na baraka kubwa. So wewe ukitaka baraka waendee wazazi.
Peleka kwa wazazi, tafuta wazazi.
Hiyo ndio maisha yako yatafaulu.
Na ukiasi wazazi duniani hasara na kesho hasara.
Bas hata ukiombewa na wachungaji wametoa Tanzania ama wapi, maisha yako hakuna mahali itaenda. Kwanza wazazi mbele. Mzazi wako unafaa kumweka. Mzazi akiinua mikono hivi akakuombea dua, haina pasia, Mungu anafungua mambo yako yananyooka. So wewe ukitaka maisha yako yafaulu, muheshimu Mungu jambo la kwanza, na umwabudu Mungu. Ya pili, wazazi.
Wazazi.
Hiyo ndio baraka utapata hapa dunia na mambo yako lakini wewe ukiwa unachukua 10,000 unapelekea mchungaji, mamako analala njaa, akikupigia simu labda umrushie 500, lakini mchungaji anakula mnofu ya 10,000. Wewe ni laana mpaka mbinguni, ni laana wewe.
Anza wazazi.
Mi swali yangu iko hapo kwa, unajua swali yangu
Time nayo naambiwa
unaweza ni convince, lakini hapo kwa spirit sasa mi ni kitu yenye nimeshuhudia mi mwenyewe.
Mungu anakula. Mungu anakula.
Ngoja kwanza Ali usinini. Hiyo ni imani yake, anatolea Mungu, lakini mchungaji ndiye anatembea na gari nzuri, anatolea Mungu.
Tembea mguu.
Ana tatizo huyu. Anatolea mchungaji, mchungaji anaishi Lavington, yeye tunaishi naye hapa kwa kijiji. Unaona eh? So lazima uwe bright kwa akili yako. Unaona? So wewe
Waria ina shida gani?
Ali.
Waria ina shida gani?
Tulioni, si ni mimi na bibi yangu tutakula. Sasa mbona muesemi ukweli? Unajua ule anasikia uchungu kwa sababu namueleza ukweli mahali iko. Hata ukitoa milioni 10 useme hii natoa kwa ajili ya Mungu, atakayepokea ni mtu, wanaenda wanapiga hesabu na bibi yake anamwambia enda uchukue ka Vicks uwe unatembea nako bibi yangu.
Anapiga fungu.
Wewe bibi yako anatembea miguu, anza kwanza kununulia bibi yako ndio upate baraka.
Wewe namna gani bwana?
Wewe unaanza
Mama yako na baba yako. Unajua kesho tukutane kesho.
kesho.
Kesho. Kuja kesho.